Mpige video call.
Alafu mscreenshot picha yangu mumuulize, aulize huyo kara wake, unajua udem hiyo tu. Alafu aweke hapa hiyo
Na mjue pia Kamba
End of the
screenshot.
Princess anakwanga sometimes kamuongo.
day, at the end of the day, Queen A mulimtraumatize.
Mimi nitendaje kwa Queen na watchman wake ananijua?
Arwa, I agree with you by the way.
Si angekuwa hadi ashamwambia.
You now I agree with you.
At the end of the day, Steve, walipana Queen A.
Yeah, Kamba Princess pia sometimes uko mwongo.
Let's continue with the life my guy.
Si amesema ako na mimba ya Steve sahi.
Ako na mimba ya panya na Big ndo alimtomba.
Ati Queen shuka, mi niko kwa Steve Nice comment section tafadhali. Na msiongeange tu kama mjui chenye mnasema, ongeeni kitu mnajua. Msiletewe tu story hapa alafu mnaanza kurukia rukia mtu.
Kamba Princess pia kanakwanga kaongo.
Mimi nimeambia Kamba Princess si ako na namba ya kara wake.
But so umesema hukukuwa kwa gari.
Achukue picha yangu. Mimi sasa nitaendaje kwa Queen na huyo watchman wao ananijua na caretaker wao ananijua, lazima atamshow.
Na alishikwa na akapelekwa ndani na gari gani?
Mi sijui, sasa mi nitajua aje? Mi sijui Arwa. Kamba Princess afanye tu hivyo, si anaongea na huyo kara wake WhatsApp.
Wacha nikwambie mimi Sandra, Sandra umesema kitu bigi.
Because I assume kama hii gari yenye Steve, eh?
Yeah.
I assume hii gari yenye ilienda kuchukua Queen A ndio gari yenye Uber yenye ilitoka kwa police station.
Wewe Malia Kibe, Malia Kibe, stop please.
Wacha nikwambie mimi Sandra Bigi umesema kitu poa. Me I'll say this, Queen Frida na kama Princess, nyinyi nyoks, nyinyi maumbwa, mulikuwa mnalipana huyu wewe sikiza, wewe unataka beshte yako ashikwe na huyu mwingine anashikisha beshte yako, sawa?
Nikwambie,
Nyinyi wote ni maumbwa, like you are both the same fucking shit. You are not trying to prove shit because you are both the fucking same. Period.
mimi sijakataa. After nishampe location aliniambia nataka kumshikisha na nikamwambia sawa, mshikishe.
Yeah, so what's the point here? Sisi tunaanza kuprove ni nani who's the worst. You are both bad.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yep.
Na Steve, Frida alisema Kamba Princess alimwambia anataka kutumia Queen A gift kama kipackage. Ndio maana Frida hakuwa anajua kama Kamba Princess kumbe anataka kutuma nani.
But nikuulize, okay, let's be honest. Kama mi niseme, hey, ni aje Sandra, nitumie address ya Biggie, nataka kumtumia gift. Sawa. Why would I send you money after umenipatia nini ya Biggie?
Coding wamesema Queen aliwapeleka huko na gari akajificha kwa gari. Ama mjasikia hiyo part?
So, sikuenda.
Sandra, hebu rudia tena.
Oh.
Yeah. Mwambie atoe CCTV. Sikuwa kuna CCTV. Mwambie atoe CCTV kama mimi nilienda huko. Mimi sikuenda. Kamba Princess tulikosana naye juu nilianza
So alikutumia do juu ya oh, alikutumia do ya kutuma nini address.
bila kujua na seti yake.
Okay, Frida, did you know nani anaenda kushikwa?
Yes, I knew.
Okay.
Oh, wait, oh my fucking God, Jesus. Ui.
So time ulipeana address ulikuwa unajua anaenda kushikwa.
Kimonda.
Okay. Niko na evidence ingine.
Cheza.
Hey, Arwa, yes.
Wait, wait, niko na evidence because it's not easy. Me, you know me, I have 17.
So Queen Frida, wewe ni muongo.
Guys, ndio hiyo nurse.
So hebu ngoja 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 ngoja. So jana
Nurse Daddy.
Yeah, ngoja Biggie, niko na evidence.
ukisema haukuwa unajua alikuwa anaenda kushikwa, it was a lie, you lied.
Ngoja usikie ndio utajua what's going on, Biggie.
Okay. Sandra cheza evidence.
I talk to the source from the yeah.
Sandra chezesha evidence. Una atoke hapa na machini zake za manyororo za matakataka. Sandra, tupe evidence.
Okay, but wait guys, 1 minute.
Funga kamera bro. Kuna mnataka kuona hizo machini hizo manyororo za maumbwa.
1 minute guys, 1 minute.
Hata sisi tumekuwa machini tumeweka kwa nyumba.
Okay.
Are you intimidated?
What did the watchman watoe Queen?
Okay.
Hawakutoa Queen.
Yeah.
So I don't understand why she's saying that I tricked her. She knew the whole
Okay, wait, Kamba.
Princess, niko na swali.
That we did.
Ukiongea na Queen Frida, ulikuwa unaongea naye because of the address and everything, right? Huku mtrick.
Yep, she knew. She knew.
So she knew whatever she was doing.
She knew. So she can't say hawezi niambia.
And that is why you sent the money, right? How much did you send? The first, wait, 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 Bite, wait.
Listen, listen, listen.
The first amount ulituma pesa ngapi ya askari, ma watchman?
4,000 ya Queen Frida.
Yeah?
And then she went the second day they went to Kasarani, wakachukua Uber na makarao. We went together.
Okay, ukalipa how much kwa Queen Frida?
Alijificha kwa gari.
Yeah.
Why is she saying that I tricked her? I never tricked her.
Okay. I call you
Si amejaribu kuniharibia jina.
I call you back.
No.
Wait, I call you back. Queen Frida, natumwa evidence ya M-Pesa. Uko wapi mbona sikuoni?
Hapo chini, hapo chini.
Sandra, Sandra, sijasema si kutumiwa pesa, nasema alishanitumia pesa, hiyo nao nimekubali, alinitumia
Uko wapi? Mbona ulikubali pesa ya Kamba Princess?
Kwani Queen Frida ulifanya nini watu wanakutusi?
Oh, no. Mbona ulikubali pesa Queen Frida?
So Queen Frida, ngoja sana nimuulize swali moja. Queen Frida, what you said today na Kenya ulisema kwa live yangu I match. Ulisema huku anajua. So when Kamba Princess alikuuliza, so alikuambia details za anataka kushika Queen and you are okay with it.
Anajua.
pia details after nimeshampatia location, ndo akaniambia by the way nataka kushikisha Queen, amekuwa akinitusi nikiwa kwa Big Daddy.
Queen Frida, ungepeana location ya beshte yako.
Okay, I have a question. Wait. Ngoja, Anabenta, wait. Anabenta baby, wait. Queen address before, kwa nini umtumie address ya Queen A na hukujua kwa anataka kumshikisha? Like mbona umtumia, mbona, like me now, rafiki yangu hawezi tuma address yangu kwa adui yangu haraka haraka with no communication. Why did you send the address before? You knew what was happening, right?
Alisema ako na gift yake. Unasikia Sandra?
Wewe, gift yake from America kwerepe.
Ah, mi siwezi jua, maybe amekuja Kenya, singejua.
Lakini
Alafu sikiza, after nimeshatuma hiyo location ndo akaniambia by the way nashikisha Queen A.
okay, sawa baby, I have a question.
Queen Frida, singemuuliza location ya beshte yako ni ya nini?
Kuna swali Queen Frida, alikwambia kuna gift sawa, akakuitisha wewe location, but hiyo moment wewe na Queen A, you guys are not like that close, okay? Sawa, na ulijua Queen A na huyo mama wamepigana TikTok, it's okay. Ulifikiria akona gift ama everything. Panda kwa gari ya polisi, ulikuwa unapanda kufanya nini? Ulikuwa unapanda gari ya polisi ukienda kwa kumchukua Queen A, why?
Mimi sikupanda gari ya polisi. Hebu uliza huyo polisi, mtu mwenye alipanda hiyo gari ni nani, juu si mimi.
Alafu wait, niko na swali, wait. Queen Frida, niko na swali. Huyu anatuma gift, mbona kutumia?
Yeah?
Okay, I want to send a gift to Big Daddy. Nataka address ya Big Daddy, I will call Steve Nice. Why would I gift Steve Nice because of the address nimtumie big gift?
Nilijua wamekosana afterwards, Sandra. Hiyo ni kitu enielewi.
Hapana, niko na swali.
Nikituma
Can I pay you? Wait, can I pay you because I need somebody's address nimtumie gift? Like inaingia kwa kichwa chako.
sasa, unajua ni aje? Nilipewa pesa after nishapeana location, Sandra. Nilipatiwa pesa afterwards. Na akaniambia anataka kushikisha Queen A. Na nikamwambia sawa, mshikishe. Hivyo ndo mimi nilisema juu hadi alinitusi mtoto wangu, nikasema sawa, mshikishe.
Kamba Princess amesema up. Kamba Princess amesema up. Harakisha up Kamba Princess please.
I am up.
We host, hebu weka seven boxes.
Ndio muongee nyinyi wawili.
Mnapandisha kama watu waongeegi kwa kama nyinyi.
Up Kamba Princess muongee, mimi na mute. Nisha clarify.
Wengine wanaonaga wengine wanapanda kwa nini ku look good. Kama Princess ako wapi? Kama Princess request to map. Simuoni ama amepigwa block ya mkundu. I can't find him.
Of course, nimempiga block ya mkundu.
One block, hebu one block akuja hapa.
Ah, mimi do I really want to do that?
No, we just want to have a conversation, Steve. It's no longer we don't
Aya, enda blocklist mtoe cause mimi anakuja kunitusi hapa na wacha
tulishasemaje? Hata mimi hiyo ni tusi.
Sasa mnanitoa tena bwana Steve.
Mimi si kitu moja ni
What have I done wrong?
we
Kaa hapo na
Wewe
tulia na wewe
mute.
na wewe wacha kuuliza maswali za clinic bana.
PK.
Kwani umeingia TikTok leo? What have you done wrong?
Ni Big alikuwa amekushukisha. Kaa hapo na mute.
CIA.
Nani Steve Nice Kamba Princess ako kwa request na backup.
Huko ni place tunakuja kuuliza what you've done wrong. Here we block you for no reason. We can even drop you for nothing.
Okay, sawa, wacha nampandisha.
And there's nothing nobody will do about it. Unadhani
Anajiita nani?
Kamba Princess anajiita Kamba Princess na backup yake.
huko ni bunge? But what have you done wrong?
Kamba Princess, wacha nikwambie, mimi tuko na wewe hapa Stato. Matusi ukikuja nayo hapa hivi sasa hatuendi Kenya, tutashikania hapa. Sawa.
Steve, siko hapa kwa matusi. I'm here to say the truth. You guys listen what happened.
You want to listen to it.
I knew Queen Frida was Queen A's friend, so nilimpigia simu.
Aha.
Akanitumia address. Let me send you the screenshot first. She sent the address.
Eka hapa, usinitumia. Eka hapa. Wacha nikuweka big screen uweke hapa.
Sijui kuweka.
Tutaki kuiona, si uiweke hapa hivi kila mtu aone. I don't wanna fucking do it.
Natumia Sandra. It's okay. Natumia Sandra.
Si uiweke sisi wote tuione, uko big screen.
Sijui kuweka kwa green screen.
Najui kuweka green screen.
Okay, sawa, tumia Sandra ataweka.
And then after like 3 days, she went to Kasarani police station. They took an Uber na
No. Back up. Who gave you address ya Queen?
Queen Frida.
Ulimwambia ulikuwa unataka address ya Queen kumpatia gift.
Yeah. Hapana, kumshikisha makarao, akaniambia kashikishe cause kalitusi mtoto wangu pia. That's what she said.
Pia nimesema
So alikuwa anajua hivyo wanaenda kushikwa.
Yeah, she knew.
So ulimtumia do cause
sikia,
So Queen Frida, you should have just said the truth because you knew very well Queen I is going to get arrested, and you are
alikutumia address.
ndio nasema after nimetuma location ya Queen ndo akaniambia by the way nataka kushikisha Queen.
like, yeah, let me explain.
Nikamwambia mshikishe kwa sababu Queen hata amenitusia mtoto vibaya sana, mshikishe.
Hey, Steve, can I excuse me? Steve, let me explain.
Hivyo ndo nilikwambia kama princess.
Ngoja, ngoja, ngoja. And then the second day, she went to Kasarani, nikawachukulia Uber na makara wawili. Akajificha kwa.
Never. Sasa huyo si mimi, huyo si mimi.
Hey, Steve, I'm gonna send you the guy's number, Steve.
Uliza karao wako, tumia karao wako picha yangu.
I'm going to send you the guy's number.
Tumia karao wako picha yangu, muulize kama aliona mtu kama mimi, I swear.
No. Hebu tupa uliongea na Queen Frida ukamchukulia Uber.
Yeah, tulia.
Queen Frida,
Akachukua Uber yeye na makara wawili, akawapeleka, akasema najificha kwa gari.
uko na message inasema walichukua Uber pamoja like do you...
No, but I have the guy's number when walikuwa na Queen Frida.
But ndio anakuuliza how sure ulikuwa na nini, uko na uhakika alipanda na makarao kwa Uber wakaenda?
Yes. Yes, because alijificha kwa gari akasema mi sitashuka, makarao atashuka peke yao.
Sasa ona Kamba Princess, nimekwambia aje, chukua picha yangu, tumia karao wako, muulize kama alikuwa na mimi, kama anajua huyu mtu.
She was there. Queen Frida.
Sahi sahi sahi.
Queen Frida ulikuwa, you were there.
Ndio nakwambia, si uko na picha yangu Kamba Princess, chukua picha yangu, tumia karao wako, muulize kama anajua huyu.
Queen Frida, kwa nini una deny? Why you deny na mlikuwa na makarao nyi watatu?
Kamba Princess, fanya hivyo sahi, mtumanishie picha yangu, muulize kama ananijua.
Steve, Steve, I'm going to send you
Akisema ananijua, I swear to God.
Steve, na kutumia namba ya makara wawili wale walienda na Queen Frida wawili.
Hiyo namba nimekwambia, chukua picha yangu, tumia karao wako, muulize unajua huyu msichana.
Because unajua hakuna evidence, there's no evidence, there's no evidence.
Sisemi story evidence Kamba Princess, nakwambia chukua picha yangu sahi kwa akaunti yangu. Huyo karao mwenye unasema nilikuwa na yeye, mtumie sahi.
Anyway,
Alafu muulize unajua huyu msichana, alafu weke hiyo screenshot hapa sahi.
Steve, Kiza, Steve, Queen Frida alienda and then after that wakalipa watchman 1000 akakataa kutoa Queen A, and that was it.
Okay.
Never. Mimi si kwenda kwa Queen A.
Nataka kuongea.
Queen Frida ulikuwa, oh gosh.
I want
Kamba Princess, nimekupatia mtihani
She even
Oh,
rahisi.
told me, you even said this.
Chukua picha yangu sahi, tumia karao wako muulize unajua huyu dem, alafu piga screenshot tuletee hapo tuwekee.
Listen, Queen Frida, Queen Frida, Queen Frida skiza.
Wacha kudanganya we
Oh God.
okay, Queen
Hebu
mama we. Ndio
Frida, Kamba
nikupigie
maana
Princess.
screenshot right away, right away.
Can I say something? Hello?
text, mtext, alafu muulize kama anajua.
Sema we nawe,
No, Aru, wacha nikwambie kitu. Kwa mwenye wacha niseme.
sema.
Kama Princess na Queen Frida wote makuma, you know why? Queen Frida alipeana alisnitch address. Kamba alimkamata. What are we addressing by the way? Washukisha tu enjoy na lifestyle. Ah, wote mambuzi waenda wakapigana WhatsApp na 4,000 zao za matakataka, tuendelee na lifestyle. Shukeni makuma tuendelee. Mulimkamata Queen A, hakuna anything we are talking about it because at the end of the day Queen A went to sell.
Na kwa nini Queen A
Hapana,
Biggie,
alisema
Sandra.
Biggie,
alijishikisha?
Sandra nisikize Sandra.
Arwa, Arwa, Arwa,
Nyinyi mnapenda kufea.
Nime
Arwa, skiza. Queen Frida alinishow she's not been working for 3 days akitafuta Queen A akipeleka makarao nilimlipa hizo siku 3. True or false?
Wow.
Yeah, you even told me that.
Send to me the evidence, not talking without evidence.
We,
Hatuwezi.
Alikwambia kwa call ama kwa message?
Sasa hii hearsay, she said, he said, she
kwa call.
Malizeni story
said, he said.
Sitaki here say I need second.
hivi. Sikiza. Sikiza Sandra.
Ulirecord?
Malizeni hii story hivi.
Nimetuma screenshot.
Si Kamba Princess ako na namba ya huyo karao. Mwambie amtumie picha yangu, ende kwa akaunti yangu a screenshot picha yangu.
Nitumieni namba ya Karau nimpigie video call.
Queen Frida ulipeleka makarao.
Kamba Princess fanya hivyo.
Stop denying.
Mimi sitaki kutukanana tafadhali.
Peana namba ya karao.
Fanya tu
Bullshit.
Nitumie namba ya Karau nimpigie video call.
hivyo please.
Karau nimpige video call.
Alafu mscreenshot picha yangu mumuulize, aulize huyo kara wake, unajua udem hiyo tu, alafu aweke hapa hiyo screenshot.
Na mjue pia Kamba Princess anakwanga sometimes kamuongo.
At the end of the day, Queen A mulimtraumatize.
Mimi nitendaje kwa Queen na watchman wake ananijua?
Arwa, I agree with you by the way.
Si angekuwa hadi ashamwambia.
You now I agree with you.
At the end of the day, Steve wali Queen A.
Yeah, Kamba Princess pia sometimes uko mwongo.
Let's continue with the life sasa guys.
Si amesema ako na mimba ya Steve sahi.
Ako na mimba ya panya na Big ndo alimtomba.
Ati Queen shuka, mi niko kwa Steve Nice comment section tafadhali, na msiongeange tu kama mjui chenye mnasema, ongeeni kitu mnajua, msiletewe tu story hapa alafu mnaanza kurukia rukia mtu.
Kamba Princess pia kanakwanga kaongo.
Mimi nimeambia Kamba Princess si ako na namba ya kara wake, achukue picha yangu.
But so umesema hukukuwa kwa gari
Mimi sasa nitaendaje kwa Queen na huyo watchman wao ananijua na caretaker wao ananijua, lazima atamshow.
na alishikwa na akapelekwa ndani na gari gani?
Mi sijui, sasa mi nitajua aje? Mi sijui Arwa. Kamba Princess afanye tu hivyo, si anaongea na huyo kara wake WhatsApp.
Wacha nikwambie mimi Sandra, Sandra umesema kitu bigi.
Because I assume kama hii gari yenye Steve, I assume hii gari yenye ilienda kuchukua Queen A ndio gari yenye Uber yenye ilitoka kwa
Yeah.
Wewe Malia Kibe, Malia Kibe, stop please.
police station.
Wacha nikwambie Sandra Bigi umesema kitu poa. Me I'll say this, Queen Frida na kama Princess, nyinyi nyoks, nyinyi maumbwa, mulikuwa mnalipana huyu wewe sikiza, wewe unataka beshte yako ashikwe na huyu mwingine anashikisha beshte yako, sawa?
Nikwambie,
Nyinyi wote ni maumbwa, like you are both the same fucking shit. You are not trying to prove shit because you are both the fucking same. Period.
mimi sijakataa. After nishampe location aliniambia nataka kumshikisha na nikamwambia sawa, mshikishe.
Yeah, so what's the point here? Sijui tunaanza kuprove ni nani who's the worst. You are both bad. We are trying to prove who's worse than the other one.
Na Queen A alisema alijipeleka polisi.
Let me tell you, you are both bad.
Alafu funny thing, Queen mwenyewe alikuwa ashashare location yake vibaya sana hadi do number.
Period.
Hata sikuwa najua do number yake, alikuwa ashashare.
Queen A pia yeye mwenyewe ni mujinga. Queen A pia yeye si mwelevu. Queen A mwenyewe is stupid.
Alafu enda alijipeleka polisi.
Queen A mwenyewe kwani unaona huyu Queen A kwani ni mwelevu?
Kwani hawakumshika alijipeleka?
Pia yeye ni mujinga, nyi wote. And then mkashikwa na matakataka.
Yeye ndo alijipeleka, hawakumshika.
By the way, shukiani mwende huko mkashikwe. Hata hatuna hiyo time. Endeni mkashikane huko, hata hatuna hiyo stori za tumechoka.
Mwache.
Tuendelee na Sandra, tupige sherehe yetu. Pelekeni hizo huko polisi, hatukuji kuwatoa. Tumechoka na hizo stori za matakataka.
Magi,
Endeni mkashikanishe huko, tutaki hizo stori zenu.
unaniambia nitulie kwani unanitomba?
Hapana, tumechoka na hii story. Wewe sawa, alikutrick but at a point ulisema kashikishe pia ako huyo Kamba Princess pia yeye alikuwa anataka huyu na yeye ametusiana, lakini koza na kona dona sijui anko yake ni karau Kenya, anaenda kushikisha mtu na yeye Queen mwenyewe ni mwenda wazimu mwingine, kazi ni kutukanana live, alafu akiwa cell anaongea kama anakufa, lakini akikuja live anaanza kuongea kama carburetor.
Yeah. Yeah, same yes.
Maumbwa nyinyi watatu and then huko mi nimechoka na hizo ujinga zenu. By the way, hiyo story imeishia hapa. Bigi, wafungulie live mkapigane huko, mi sina hiyo time. Tumemaliza hiyo. Next.
Aya, mwache basi.
Yeah, imeisha, yeah. Cause why are we arguing here? They are both all fucking the same. They are the same fucking people. Period.
Kila mtu ako na makosa kwa hao watu wote watatu.
Exactly.
Mmoja anatukanana, mwingine ameseti address ya mwingine, mwingine ameleta karau. So
Alafu guess what they have in common denominator? Wote wanatukanana.
wote wanatukanana.
Alafu they are trying to prove
Queen A anatukanana, Frida ameita makarau ametukanana, Kamba Princess pia ametukanana.
Queen Frida na Kamba Princess.
Wewe si Steve, Kamba Princess amesema sahii ako na mimba yako, ulidinyana na yeye.
Mimi si afadhali si afadhali nidinye chupa.
That's the thing, Kamba Princess pia ni mwingine so
Ndio hii hapa kwanza, wacha nipige shot. Ah, wacha nidinye chupa.
Hata mali ya Kibe amepanda.
Thank you, Steve. Let's get short. Let's get short, Steve. Let's get short. Let's get short. Thank you, my brother.
Haya, tunaweza coexist alafu tuendelee na stori zetu.
Wewe endelea kuimbaimba let's get short, utashukishwa ujikute kwa mkundu wa dunia.
Maria Kibe ni aje?
Umepanda huko hata tufollow ini. Si hata unifollow leo hata wewe umbwa hii. Na una Maria Kibe anapenda umbea.
Kitu toka
Kazi ni kufungula.
nilizaliwa hivyo, nilizaliwa hivyo.
Wewe na wewe unapenda chai.
Eh,
Kazi ni ukisikia sijui nani haki ya Mungu wewe na wewe.
Acheni kunitusi. I said sorry. Acheni kunitusi.
hii chai ndo inaniweka mjini.
Aya, anyway, sisi wote tu if you are better than them, fucking be the first one to throw a stone. If you have never sinned, we are all sinners. So
Nataka mawaidha.
shikaneni tu atu Sandra. So ati
Niliwaambia nataka ni ngoja. Kuna mahali nimeapply muni protect TikTok.
wapi?
Nikilala mbona mnanizimia kamera? Napumzika silali na rest. Nataka izingie kwa system. Kwa nini mnanifanyia hii kamera off?
Unataka ulale uinue miguu kila mtu ameshushu.
Silali zinaingia kwa system, vitu vyangu vinaingia kwa system. Kwa nini mnanizimia kamera?
Vitu vipi?
Nimewaambia mnizime kamera nyinyi.
Aya, lala tuone style yenye unalala.
Silalangi ilikuwa inataka hii 2 minutes ilikuwa ingia kwa system imeingia. Mbona mnizimie kamera? Mnafikiri sina, wanajua baby wanafikiria sina another lifestyle kwa sababu wanatumia na 4,000 washikane mnaona na mimi sina. Wacha niwaambie zile vitu mimi natumia nyie.
Kunywa tu maji wewe.
Lakini Sandra umemea tumatako nowadays.
Nikikunywa maji
Sijui umetoa wapi.
natoboa mkundu mimi siku ukishakwambia kuna kitu.
Kuna comment section mnasema ati nani Malia Kibe anatusingi hana? Malia Kibe anafanyanga tu content, anaongea tu.
No.
Sidhani anatusingi.
Achana na mke wangu. Achana na mke wangu.
Sidhani. Ah, ni comment section wanasema anamtusingi.
Sasa wewe address.
Malia Kibe hufanya tu content.
Wengine wakiongea unafaa umute please.
Ah, Sandra na wewe ni nini? Kwani wewe Sandra.
Wengine unajua udada na Queen A walikuwa kwa relationship. Wacha sasa nifunguke.
Mimi siwezi kula kitu kaa hiyo.
Ndo stud. Queen A ni baby girl. Huyu ndio kwa mtoto Queen A. Si mimi nilikuwa kwa hiyo nyumba niko na CCTV.
Nayo siwezi kula hapo, umeniekelea.
No, wewe Sandra, wacha nikwambie.
Siwezi kula kitu kaa Queen A.
Sandra, Queen, nani anazimia Sandra nini simu?
Never.
Kwa nini mnamzimia?
Wajua mimi ukinizimia kamera mimi nitajiua.
Atawatukana sia. Why we don't do it? Don't do that. No, wachana na Sandra, si yako kwani si ni
Kwani sasa ngoja Steve.
First of all, ngojeni, mimi sina sauti yako.
Najua mnani protect. Kuna kitu natumia kwa kamera.
Sina kitu nataka ku.
good.
Nikitumia vitu mbaya mbaya siwezi kuja kwa kamera.
First of all, wait, wait, wait.
Hawezi ya.
Sandra ngoja, Sandra ngoja. The statement that you're using, nani, Queen Frida is not nice. You don't have to, she doesn't have to be your cup of tea, but usimdemean. Useme siwezi kula kitu kama hiyo.
Yeah, that's
That is
He knows.
when ni ma
Let me tell you something.
usi address mtu hivyo, si poa.
Wait, let me, okay. I take back.
wewe Queen Frida, si Queen alikuwa nakulana na sister yako ama?
Oh, naomba msamaha.
Mbona mniteteange akinitusi?
Okay, Frida.
No, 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 no. Hebu nikuulize, sister yako alikuwa nakulana na Queen A, walikuwa na date, si ndio?
I take back my word.
Sasa mimi ni sistangu, si Queen na hiyo ni mambo yao.
Queen Frida,
But ni mtu wenyu,
Mimi nimesema tu siwezi kula kitu kaa Queen, nimesema tu hivyo.
I take back my word.
but ni familia yako, so your sister is matakataka.
Ah, sasa
Hapana Steve, sister yake ni sister yake na yeye ni yeye.
Yeah, but
Sistangu ni sasa.
Kwani wewe Steve wewe ni brother yako?
okay, so nisimwombe msamaha.
haya muombe.
No, simuombe. Nasema tu I take back my words.
On who?
Queen Frida, kama nimekukosea, I take my words back to my ass.
Ah, Sandra hujanikosea, huwezi nikosea wewe hata nakuelewa hata ukinitusi siwezi kukatia.
But you know that
Endeni muuane, I swear.
aina naenda
Mimi wacha niwaambie hata sahii tunaomboleza. Muuane alafu tutachanga, make sure muuane in 2 weeks ndio tu make sure.
Ati I forgot about you kitambo. I don't even know why you mentioned me.
Wacha kusoma comments we nawe.
wacha kusoma comment zitaingia mpaka kwa roho utakufa.
Ni Queen ananiandikia.
Ukisoma comments watakucharaza hapa hata utawezi
Sasa
Baadaye Queen anakupenda.
pumua.
anyway, hebu acha niache. Ati nini Steve Nice?
Ukisoma hizi comments na kuambia watakuchara, wachana nazo. Tunaziona sisi pia sisi
Ah, nilikuwa nasoma ya Queen.
Okay.
Nilikuwa nasoma ya Queen pekee.
tunazisoma tunaziacha.
Okay. Steve, tufanye hivi. Ukishinda
Nilikuwa nasoma ya Queen.
aya aki
Queen anasema nini?
Ananiambia ati alinisahau kitambo, alinisahau kitambo na ameishi kunilamba akinibembeleza kuja kwangu na mkataa. Mimi Queen niache, please. Si mimi nimeleta hizi story hapa, ni Big Daddy, si mimi. Achana mimi. Mimi
Akikulambia nini?
Ati anaku?
nilikukata kitambo, kitambo sana Queen.
Steve, mpandishe hapa jiongelele.
Roda, sasa maisha, achana mimi.
It's not fair. Huyu akuje kumadress kama uko chini.
yeah, up Queen A, mimi sipendi mambo hivi.
Mpandishe ajiongelele.
That is it. Hiyo ndio ilileta issue jana.
Steve, siweke box 10.
Wacha niweke box 10 basi dakika moja.
Unaweka box msitu wewe chali matakataka hapa na kuja bana
Wewe huyo mtu
Huyo
za maro.
amepromote watu kwa hii live koma.
ametumia nini bibi ya Steve pesa?
So kama ametuma pesa tu walame mkunu arwa.
Nimejua hiyo.
Wenye hela wanaongea huko.
Queen, I request
Ajipende gani unaona.
Seriously, Big Daddy, nini mbaya na wewe kwani?
na wewe pia wewe
Mbona uko na chuki
Ah, wewe naye nyamaza bana.
Kaa hapo Dagi.
Kaa hapo mute.
man? Mbona uko na chuki
Better listen to you.
pia wewe Queen, wewe na wewe upate
Big Daddy? Mimi sina chuki, nimenyamaza.
Mute your motherfucking self, man.
akili wewe ya Queen pia wewe.
What gives a fuck a shit about you, nigga?
Queen pia wewe pata akili wewe.
Hii ndio kitu ilifanyika jana, Steve. Queen alinicharaza, akanitusi, akaniambia vitu zenye alisema because nilifanya the same thing I do right now.
Nimenyamaza Big Daddy, nimenyamaza.
Kwa jua aongee pamoja.
Dagi nyamaza.
Mimi
Ah bro, Dagi, fuck you, man. Get the fuck out of here, motherfucker. What the fuck do you think you are?
Ah, wacha kukua mtafu wake.
What's up, Billionaire's best friend? We don't give a fuck about your ugly ass motherfucker. Get the fuck down. Bitch ass nigga. I want to talk when every nigga is talking. Endelea. Somebody take the microphone. Fuck.
Aya, Queen.
Mm-hmm.
Wewe kama princess na huyu Queen Frida, you are all the fucking same people. You are not, no one is better than the other.
So how does that have to do with me?
No wonder muko the same fucking situation.
So what does that have to do with me?
Mumetukanana. The only one who won ni mwenye alikuwa na pesa mob kuliko. Sawa. And the one who lost, the one who had the least money. That's it.
Mm-hmm.
Nyinyi wote ni the same.
So hiyo story yote zimetoka wapi sasa? Just because I said, mimi, let me tell you something, Steve. We can fight right now, but there is something called betrayal. Mimi tulitusia, tuligombana kwa live, akanifungulia live, akanikanyanga, and what I did, I never responded. Okay? Nika ignore and I blocked her kila mahali. And that was it. After sijui Zack amekufa akanitumia audio ati, "Oh, me, I don't want to have any issue with you. Sijui siku hizi watu wanalala wanakosa kuamka and everything." And I listened na sikujibu. Reason being nilikuwa na mambo zangu za kushughulika, sijui oh, masimu, ma lawyer, sijui makesi and everything. So I never responded. I think that was the day nilikuwa nimetoka, I don't know kama ni time nilikuwa nimetoka ndani or something. So mimi, I don't talk about her. Mimi, I don't call her. And she used another person number to send me the audio. So mimi hizi story nani Bigi nilimwambianga kitambo. Mimi I can coexist with everybody. Lakini don't try to make peace. 'Cause there is no nothing there left. You know, there is nothing there left. Anything like friendship, because yes, tunatukanananga, but at the end of the day kesho tumesahau, tumelewa, kesho tushasahau. Na mimi nilikuwa nimeachana na hizo story ati sijui tulitukanana or something, kwa sababu tulikuwa walevi. Hata nani tulikuwa walevi, so I'm like, okay, fine, it happened, we were both drunk, so mbona niibebe kwa roho? Sasa mimi what I did, I blocked because I didn't want to have a conversation, but we used to coexist and everything. Until mi sijui aliendanga wapi, mi simuonangi. But hiyo ya jana, I just said mimi mentally I'm not okay. So mimi kukuja kuniambia, na nimelewa, nilikuwa nimekunywa mapombe zangu, kukuja kuniambia ati we make peace, I'm like, okay, fine, tuna make peace ya nini? I'm like, me, I don't have any issues with you. You did whatever you did. You got paid, and I don't have any problem. I have my cases to deal with, and I don't have any issue with her. I just don't want anything like, okay, tunabishana, tunagombana, tuko sitaki iji repeat tena. And that's why I said I don't want anything like ati tuna make peace sijui nini, because I don't have any problem with her. So not talking to somebody doesn't mean that niko na shida na yeye. That was it. Na Bigi tukibishana, tulibishana na nikakwambia Kenya, nilikwambia kwa you told me a lot of F you, F you, F you, and I was like, you know what? F you too. Enda uka whatever, whatever I said. And you were drunk, you couldn't listen with the fact that I'm making peace with my own self. I don't have room for to make peace with anybody right now until when I'm okay. That was it. Na mimi huyo sijui na kubembeleza na kuja kwako, mimi I don't remember when that ever happened. And after you said I broke your thing after I was supposed to pay and I actually paid zenye nilikuwa nilipe and everything. So you kwenda kuambia Big sijui nimevunja vitu na ulikuwa unajua like I paid nini Sijui the wifi juu nilianguka na kiti and everything. I was like, okay, I don't have to go to someone house wakati nashinda nikianguka. That is the time that I used kuanguka anguka na mapombe and everything. So I was like, I don't have to go to somebody's house. So I don't know how I requested to come at your place ati unanilenga. So whether you're mad or not, please just don't lie kindly. That is it.
Manzi, tumechoka na hizi mastori zenyu. I swear to God, mimi zimenichokesha every fucking day.
Mimi Steve, hiyo story nilikuwa nimemaliza kitambo.
Hivyo mimi nimeshindwa hadi stories zimekujaje hapa, I swear to God.
I was done kitambo na hizo story. I don't know, I was so done.
Mwiti na Kawira wanadinyana coast instead tukunywe chai ingine, tuko hapa machai za matakataka. Si mwana mkauane huko hivyo alafu tuwazike next week.
Nani
Tumechoka bana.
Hey.
watu wanauana wakiwa wametoana wapi?
Ah.
Sasa
I got so done with the story. Hata sijui zilirudi aje. If I wanted to be rude, wakati alinitumia audio, I could have been rude to her. But I just had a lot going on. I couldn't even respond. So nikaachana tu now. I never responded nothing. And I was like, okay, fine. Wacha ni deal na kenye na deal now. Then, and if anything, we can coexist. If anything will ever happen, so be it. So I don't know why hizi stories ziko hapa sahi. Because napigiwa ati oh, sijui nimeshikwa tena. I'm like, how? Na niko home. So that was it. Mi sijui hizi stories zimetoka wapi. And you don't have to talk bad about me because mimi I don't even have that time.
Okay, Queen, can we do this?
Sijui kama niko na time ya kuongea vibaya kuhusu mtu.
Aya, sawa.
Queen, unanitajanga kwa live yako
You guys are enemies. Can you guys
Na
almost every day,
coexist?
kutaja kwa nani?
Queen.
Yes, today is when I mentioned.
Nilishaiwa live yako na nikakuja na nikakusikia ukinitaja, Queen.
Listen, the time I mentioned is listen, the time I mentioned you was the day tuliambiwa umelipwa ati ndio upeane ma location and everything because the person was not hata alikuwa ametafuta Evans.
We shukisha hayo makuma.
So the
Okay, Steve, mi naenda manake wananifanya pombe inashuka. Shukisha tuweke music. Hawa wote wacha watombane, haituhusu. At the end of the day, mulimshika Queen A mkampa depression.
Ulishika kunena.
So mimi namsupport Queen A, wengine wote motherfucking. Hata tukijua wewe Queen Frida umetuma barua, inatuhusu nini? Haituhusu any shit. Let's move on with the life. Queen A, we love you. We pray for you. For now. Eh, na, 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 na. Eh. Oye! Hapo. We pray for Queen A to have a good life.
Ona, hebu tuacheni hizi story tupige shoto.
Ah, shit.
Maisha ni fupi.
Nipe advice. Steve Big Daddy.
Thank you, Steve. Thank you, Steve. Let's get a shot, Steve.
Kama hutaki kulewa ondoka.
Life ni short. Tupigeni shoto hiyo story ishe.
Manake sasa Steve, ngoja, I have a question.
Thank you, bro. Thank you, bro. Thank you, bro.
No, Steve, I have a question.
Ah, wewe na wewe mazee unaongea mingi. Huyu ni chali huyu ametoka wapi? Wewe umetuma 10K sasa tutapumua leo TikTok.
Steve, I have a question, Steve.
Sisi tumetuma mpaka shamba, tumeuza mpaka manyumba tukatuma TikTok.
Ngoja nikwambie Steve, Queen Frida. Queen, can I tell you something?
Can you just shut the fuck up? Damn. Thank you, Steve.
Queen A alishikwa,
Thank you, Steve.
Dagi, piga shots.
Queen A alishikwa kwa traumatized. Let's pray for her.
Dagera simple left, right and center.
The rest
Jesus motherfucking Christ.
for now, mwenye
You can't even hold peace.
Wachana na yeye we na.
alimshikisha, mwenye alituma address, mwenye alimshikisha, mwenye alituma address haituhusu.
Aro sikuongeleshe. Wewe kwanza usiniongeleshe by the way. Wewe na wewe ndio mwingine. Mnafiki mkubwa.
Now let's move on.
Hiyo ndio shughuli yangu.
Let's move on na nani atatombwa next?
I know. I know.
Aya, Shoto.
That's why I decided to keep my peace.
Mwenye anatombwa ni Big.
Thank you, Steve.
Aya.
Salute you.
Jesus fucking Christ. Dagi, utasimp mpaka lini?
No, mi sijasema hivyo. Ah, mi hata mi yes.
What have I done, man? What have I done?
Umeingia TikTok leo. Hizi ma thank you mingi zinapiga ni za nini?
Mi
Niko umenunuliwa nyumba, wengine wamenunuliwa magari, manyumba na huko na bado wanaachwa.
tombwa. Steve, cheers. Wacha watu watombwe because mta haina shida.
Huko hapa na thank you, thank you everywhere, left, right and center.
Mkishatombwa ndo mtakuja live mseme mlibakwa tuwasupport.
Jesus Christ. Shoto, shoto Sandra, Sandra, Sandra tupige shoto.
Siwezi kusupport Bigi ukibakwa, maanake sijakutuma ukunywe pombe zako. Unajua ubigi anatomwa, anatomwa, anasema ni mute, ni mute, harakisha. Ah. Yaani oh my God.
Ah guys, shoto shoto, Judas Iscariot ako kwa big screen. Judas amesaliti Queen A. Judas, thank you for saluting Queen A for the second time. Baby, baby, hebu kunywa shoto.
Awekeni Sandra.
Nakunywa maji.
Yeah.
Sandra, trust me, I know.
I have paper. You want to send me money?
Ana, ameniambia
Okay.
Guys, I'm sorry kuseti.
Umeiba pesa.
Queen Frida, unakunywa unakunywa unakunywa.
Nyamaza usikie biashara. Steve nataka kutumia wewe maana polisi.
Nakunywa baby, cheers baby. Cheers. Ulikuwa unakunywa bia, umemaliza?
Nani ako na lion atumii?
Bado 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 bado. I'm still drinking.
Guys, Steve nice.
Tutafundisha Dagi Steve, usijali.
Ameniambia, unajua ameniambiaje?
Arwa nakupenda.
Steve.
Ngoja.
Me too Frida.
Napeana beverage hapa alafu kama imechukuliwa.
Nini?
Dagi Frida ongezewe mzinga.
Okay, so you go to
Eh, ngoja relax jamani.
She said she want to tell you I was to don't tell
No, she was not. He was not with the girl. I see them. They were with the son.
Hivyo
Sandra.
They were at the no call.
nakwambia.
Sandra, you know I don't lie to you.
Akawapea mia ngapi?
I will lie everywhere, but I'm not lie to you.
I know you cannot lie to me, but where
Ama hebu usiongee hii.
Serious, serious.
Amewapea gani?
you know Big Daddy?
Dagi Frida ongezewe mzinga ya 5,000.
Ah.
You know Sandra long time.
Alewe mpaka ajikojole.
Okay, give me.
Sandra, Sandra.
Hey.
Here.
Yeah, give me send paper. Where Kuma? You know Big Daddy?
Ui.
You know Big Daddy?
Lakini huyu ataniua.
Forget them.
No, Big Daddy is. Let me tell you, Big Daddy. Big Daddy is a.
Ama namna gani nani Frida?
Ngoja, niseme about. Wait, let me say about Big Daddy.
Baby.
Big Daddy.
Sawa Arwa.
No, I tell you, no, it's family.
Namba Dagi ako nayo tayari.
Jamani, mnyamaze msikie family issue.
Na jina.
Okay, so mtaka kusikia family issue, mtaka kusikia.
Aya, wacha tu mute, pole, wacha tusikie.
Hello. Listen, hello, Entschuldigung. I tell you something about my family. Big Daddy is my family. You see the grandmother and my grandmother.
Ui.
They are sister, sister.
The people who snitch you,
Na mnanyonga.
One is a big snitch. It's called Big Daddy.
they see.
And then is Big Daddy.
So we Sandra unanyonga na your nephew.
Yeah. And then Big Daddy live in Canada.
Yeah.
But I don't want the shit he live there is shit. I want him come at least even Poland because no lifestyle.
Me.
From morning to Monday to Montag bis Montag. And he don't drink something legit. He drink this 1 euro alcohol and then.
Let me cut it.
Ui, kwa
Yeah, so I need to send money.
I tell you to come now.
You see he speak. What you say?
Tupac.
Yeah, I make it for my sister.
Frida.
Unanisengenya kama niko naye hapa kwa simu.
Sahau kuwa uko hapa kwa simu, nisamehe.
How you fuck me?
Haina shida.
400 so it
Hiyo pombe unakunywa ni pesa ngapi baby nikululie because
I know you fucking boy, you will say with African woman.
mi sahii niko na waizi hapa polisi. Polisi akikuja Steve na kamatwa immediately.
Of course.
Maanake nime invite waizi.
Yeah, I want water. I want to be I hydrate. Inaitwa I want.
Okay, so kuna mimi wakuma na unapigia
Na umemaliziwa kwa saloon
lakini mimi I call you, you call Vero. Life is unpredictable.
ama bado wanakuosha round ingine?
Those
Nimeoshwa round ingine.
They cannot. Life is unpredictable, guys. Yaani mimi naongea na Bigi, Bigi anaongea na mke wake.
Frida, Frida, kunywa, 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 kunywa. I'll buy again. I'll buy again, okay?
Life is unpredictable.
I'm finished. Drink again, okay?
Muongeze ingine ndio aitishe mapema. Unajua sahii masaa imeendelea.
Life is unpredictable, guys. Really my life. You know, you guys.
Dagi, unaona venye nimeshinda nikikutetea hapa nikikupandisha, mtumie,
Tulia, relax, relax, Sarah. I'm gonna send.
mtumie. Frida ikiingia uitishe,
Sawa.
ongeza stock.
Msitukane.
Yeah, aongeze stock. Aya, chim, wacha tuende huko kwa nini, kwa mute and block. Wacha nikumute for 5 seconds.
Thank you. Okay, no problem.
We shughulikia Frida, aitishe round 2. Ululu.
Roho, mimi niko na roho safi mimi bana. Steve, niko na roho safi, tutakuja na roho mbaya mimi.
Uko sawa bro.
Yeah. That's all, yeah.
Shughulikia Frida. Frida ni umeweka kwa Uber,
Hapa wacha nikwambie hapa hivi lazima uwe na kichwa ngumu otherwise hapa kama una kichwa ngumu bro, utateseka kwa hii app.
unaitisha kwa Uber.
Aki imagine, mimi zinashangaa kwani Big nimemkosea wapi kwani imagine.
Hey, yeah.
Dagi, wewe sio straight lakini
I'm straight.
kuna mtu ameuliza hapo kwa comment section.
I'm straight, I'm straight, I'm straight. In fact I love women.
Guys, amesema ako straight. Don't judge by looks, guys, mwache tabia mbaya.
Ni vile niko na face maybe ya ugay maybe. That's how.
Maybe.
Sasa Steve unacheka. Steve unacheka.
First of all, let me tell you, in my fucking right mind, I will never say ni venye niko na face ya ugay. I swear to God, that's the gayest shit you can ever say on this app. I swear to God.
Amesema hivyo amejiuza. Ui, gosh.
Ati ni venye niko na are you out of your fucking mind?
No, seriously. Zinaweza eka. Sio face yangu.
Who the fuck said why would you tell yourself, why would you in your right mind say ni venye niko na sura ya ugay? Like, are you crazy?
No, aki seriously, I'm like that.
So wewe unajiona, ukijiona unaonanga kama wewe ni mlengo ya nyuma.
Watu kama huyu wanasemanga ati mimi niko na
Hiyo ingine. No, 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 achana watu wengine. Wewe umesema kuna venye unajionanga hivyo.
No. No.
You fucking just said it.
No, no, seriously, for God's sake. Hello.
Oh, okay. Mimi nimesikia zangu basi.
Hakuna tamu kama mkundu.
Amesema hello.
Wacha nikwambie kitu, wacha niwaambie kitu hamjaisikia.
Oh, seriously, for God's sake.
Mkundu is very
Now it's starting.
Kwani Dagi uko Australia?
Ako Canada.
No.
Mkundu is very sweet.
Sit back.
Ndio maana acha niwaambie guys, boyfriend wako akicheat,
Sit back. How many money is showing me? See?
Thank you, Jackie.
confirm anachekani.
How many money is showing? Sit back, sit back.
Wanaume wali Okay, so you show me money, don't bring for me, baby.
How many money is showing?
You show me money. Do you know how many men know that the G-spot is the anus? They confirm. Ask Big Daddy. Kila mwanaume G-spot iko kwenye mkundu. Mkundu is sweet. Even me, nikimarry in the future, I will marry gay
Huh? Oh my God, Sandra.
because it's not.
I don't want even you see.
Men, they are the best.
Who say we are gay?
Uzuri ampendi advice.
Poa Bitange.
Gay men are the best. Lie.
Frida, hebu angalia kama Uber itafikisha hiyo masaa. Dagi atashughulika.
Hey, Arwa, seriously, for God's sake, please.
Hawa ndo naitisha.
Oh. Hello, Kari.
Kwani hapa watu angaliangi guest?
Pole. Dagi amesema for God's sake Owada.
Dagi amesema ati I'm cute.
Yeah, Steve, you're cute. Seriously, I'm not shy. You're cute.
Sema please.
Nigga, get the fuck out of here, nigga. Who are you? Wewe na hiyo ugayness wako.
Usimwangushe, wachana na yeye.
Hebu shuka.
Kwani kukucompliment kuna shida?
Wacha niongee na okay, wacha niongee na wanawake.
Usiniletee hiyo wewe. Enda ukaambia, enda waambie mtu wenyu huko.
Steve, wacha niongee na wanawake.
Everywhere.
Amekucompliment, wachana na yeye.
Can I speak to women? Can I speak to women?
Ati Steve you are cute.
Because mimi ni women.
Huyu naye kwani amelewa? Huyu na naye ndani ametuma huyu?
Let me tell you, Steve. Naomba niongee na wanawake. Kama una nyota ya kuma,
Ameambia Steve ako cute.
Chill bana, naongea na pesa yangu, usiongee na wanawake. Ni nini wanawake wangapi naongea nao mbwa?
can I speak with women?
Si uko kwa simu yangu nyingine gasia motherfucking.
Okay, hutaki niongee?
Sandra, see you on the other phone.
Wewe usinifokewe kaka. Unaweza
Nini unataka kuniambia naongea na wanawake? Unaongea naongea nao mbwa hii.
Okay, no, napeana advice. Let me speak with women.
Okay, peana advice pole pole.
Yeah, but I want to give advice for women.
I go with you.
Na kind problem, but I speak.
What is coming?
Yeah. No, it's okay. It's a girl.
If you want my phone, for example, you get something to write.
Show me. So you where you go?
Nini, we go to yeah.
You go to the room. I don't need any code. You just go and fuck. It's okay. It's no more problem. Go to the other room. So let me tell you something. Wanawake.
Sandra, unaongea na nani hapo? Ende kwa room ingine.
Boyfriend wa huyu ni shemeji yangu, ndugu yake ananitomba. Wacha niwaambie.
Eh?
Kama wewe una nyota ya kuma,
Anasikia Kiswahili.
no, hawa ni wa Cote d'Ivoire. Wacha nikwambie kitu. Kama una nyota ya kuma, una nyota ya mkundu, tomboa masikio. Alhamdulillah. Tomboa pua.
Peana mapua wewe.
Tomboa hata pua. Allahu Akbar.
Alhamdulillah.
Kama Queen A, Queen A, wait, no, Queen, not Queen A, Queen Frida.
Angeniua yule.
Unafaa utombe Queen Frida unafaa utombe macho.
Koma Frida.
It's not easy. Nimeona nyota yako iko kwenye macho baby. Mi niko spiritual. Unafaa ufungue jicho. Ona, fanya hivi. Unafaa ufungue jicho hivi. Uweke mishusho kwa jicho moja. Kesho ukiamka we ni billionaire. I see your life. You have a very beautiful life, lakini lazima utombwe kwa jicho. Usipotaka kutombwa na jicho you suffer. Utahangaika. Wenzako
Na Sandra unapenda tombe tombe.
Sandra amesema aje?
Nisipotombwa in 3 days Arwa.
Sandra. Hebu rudia cha umesema, sijakusikia Sandra. Nimesikia tu Queen Frida. Nimedu. Sandra ongea.
How much you want?
Frida, nakutumia 2K, nakutumia 2K, sawa.
Atumie baby.
Oh, anza kuitisha Frida kwa Uber.
Sawa, Arwa.
Ikifika inafika kama unapeana hela.
Kai baba
Thank you Dagi.
Thank you, Arwa.
because I know We Queen Frida wataka utombwe na Big, si ndio?
Sandra, mi nataka kutomba wewe Sandra.
Mi sina hata kuma kumangu ilikatwa.
Tutakata baby, tutakata, tutafute njia.
Mi nataka kumtomba Okaro. Wacha niweke music guys, let me enjoy my life. Ongeeni maupumbavu zenu, manake nyote hapa makuma watu 2.2 hamna lifestyle. Badala sasa mkatombe na mabwana zenu, mkatombe mabibi zenu, hamna watu wa kuwatomba. Mnanisikiza mimi because you are full of shit. Motherfucking nyote kwa hii live. Alafu nyote
Miri sio kidogo, alikuwa ameshatuma ingine already.
Kwanza kuna mtu ananiosha kitombo.
Usiwe na wasiwasi.
Wewe mama tupa tupa usitusumbue.
Sandra hata nitusi hata ongee nini, mimi sijali.
Huyu ni demu wangu, huyu Queen Frida demu wangu.
Sandra nakupenda umboa hii.
Akinipigia niambia baby nimelala nje, naingia naibia. Wewe Bigi nikatie simu. Usiongee na Veronica hapa umbua hii. Kwanza Bigi hajatairiwa.
Ai!
Tukamtairi.
Anavuruta nyama hivi nyuma Sandra.
We ngoja bibi akusikie.
Sandra ni umbwa. Ah, hapana hapana, sinisikia hata nishukisha ui.
Utashukishwa kabla Uber haijafika, tulia.
Wea, hebu acha nitulie. We.
What?
Mtetezi wa wanyonge.
Huyu Tina ni nini mbaya na mawetweta hapa?
We Queen Frida, Queen Frida, umepata na kutumia 2000 ubai pombe, sawa?
Mtumie baby na ngoja.
Na ukunywi pombe, na shangaa ukunywi pombe.
Anakunywa, wewe hujaona ile yenye ulimtumia kwanza pesa amenunua pombe.
Imefika baby, asanti. Acha niitishe ya pili. Aro, asanti.
Itisha pombe.
Acha niitishe. Dagi ubarikiwe sana usiku.
Kunywa mpaka ujikojolee.
Thank you. Thank you baby.
Tanga, kwani mimi ni mbaya? Kwani mimi ni mbaya tena? Kwani nishakuwa mbaya tena na kuwa mbaya bana Arwa?
Ah, ah. Ambia Steve Nice ako fiti.
Nimekutumia Frida. Umeona Frida umepata? Nimekutumia.
Nimepata, acha niitishe sahi sahi. Aki ubarikiwe sana usiai lack. Thank you. Arwa baby, thank you darling.
Umepata ngapi? Umepata ngapi? Umepata ngapi?
Hata 2,000 sasa total inakuwa 5,000. Asante.
Thank you very much. Welcome.
Guys, Dagi ametuma 5,000 mara tatu hapa, nimemkaza kweli kweli.
15,000. I've sent 15,000 here.
Imebaki 5000 ya mtu mmoja ifike 20.
Arwa, maybe hiyo tupe comment section, mchague tu watu wawili watatu wenye wana huu.
Ah, kuna mtu atapanda tu hapa baadaye, msiwe na shaka, Dagi
Haya, sawa.
Sasa mimi nashangaa Bigi ananichokoza kwa nini?
atashughulika. Wachana na huyo, wachana na huyo, atakushukisha bure. Wachana na huyo,
By the way, mimi napenda naona kama Queen Frida vile ana hustle, mimi napenda by the way.
wachana na huyo,
Naona anauza samaki, anauza
wachana na huyo, wachana na nani, atashinda akikushukisha bure, ako na hasira.
Thank you Arwa. Thank you Arwa. Thank you. Thank you so much.
Wulu.
Arwa.
Eh.
Anga wanyonge.
Mupige shoto.
Shoto shoto.
Na mi si sura mbaya. I'm not a hard. Mi si sura mbaya, by the way.
Umesema sura yako inakaa ya gay.
Siona anasema hivyo hapa chini comment section.
Mi sijaona mtu akisema.
So angalia, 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 angalia huko.
Wamuuliza tu.
Kwanza huyu mmoja huyu anaitwa Sandy Baby huyu. Huyu kwanza huyu.
Huyu atakupasua kichwa.
By the way, nime understand tu watu by the way, but I'm very loyal, but sina ubaya na watu mimi. I just came in peace by the way.
Una ubaya?
Yeah.
Ah.
Big record na kutumia lion.
Mwenye anasema nifungue kamera niko kitandani.
Big record na kutumia
Anabenta, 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 anabenta afungue nimtumie 2,000 pia.
Anabenta, ebu uko kwa nini hiyo 2,000 atatuma? Anabenta, uko kwa saloon bado?
Big record kutumia.
Nails inataka retouch, angalia kama 2K imeingia.
Nani amenitumia 2K?
Okay, hata pia mimi nimtumie Big bwanangu pesa.
Dagi.
Big angalia.
Amenitumia 2K.
Na amekutumia anaenda chai kutuma. Fungua kamera
Okay, acha nifungue.
kama bado uko kwa saloon.
Anabenta, napigwa.
Biggie!
Dagisi ni Aro ameniambia watuma.
Angalia message inaingia confirm.
But bora Steve aniambie, bora Steve aniambie, Steve
Dagi shughulika.
Arwa for president.
aniambie.
Steve sema yes or no.
I can order my
Yes, na pia mimi uniwekee 5K ya gas.
Amesema yes. Dagi amesema yes.
Okay, so
Hata mimi niwekee ya bundles bana, wifi yangu inaenda
Amesema yes, hebu nitumie.
I have a
kukatwa.
Hapana, Steve amesema ana peke yake. Yes, amesema yes.
no, it's big money. No, send €200.
I'm supporting your wife. I'm just supporting. That's all.
Aya, shughulika, sijakuona ukienda chai.
That's all.
But he has money.
I swear to God.
Anata tuambie ikifika.
No, I can.
Kwanza hata bili yenye naacha hapo
What we talk
I swear to God. Wewe ni mtapeli, wewe ni
Okay, so it's
Ah, Arwa ubarikiwe
mtapeli.
Akimention si inatendeka.
usiai lack. Arwa usiai lack. Bless you.
Akimention inatendeka wawada.
mimi amnisikii.
Ah ah.
Beba akisema yes, Arwa for president.
Yes.
Okay, mimi nikiongea mnisikii, mimi nitakata.
President, I swear. Guy, kwanza president wa wanyonge.
Tunakusikia baby girl, tunakusikia.
Okay, so mimi nitakataka nikiongea.
Hapana.
Hapana.
Oh, Sandra baby pole.
Bigi, Bigi record lion.
Tulikuwa tunashughulikia mzinga.
Wacha ni recharge. Bigi record na kutumia elephant. Bigi, angalia kamera na tuma elephant. Anpusha na record. Bigi, unaona taki elephant.
Ati unatuma nini?
Elephant. Bigi utaki, unaona uangalie kamera.
Hey.
No, sivyo kuna elephant, kuna elephant.
No. Okay, Bigi utaki kuangalia kamera na kutumia gift.
US ama Germany?
Ah, kuna elephant kwa gifts.
Canada. Bigi unaona kama uone na kutumia gift.
Anabenta, anabenta angalia kama anatuma.
Eh,
Angalia.
Eh, Dagi barikiwa.
itafika.
Sawa,
Baraka zote ziende kwa Dagi na Arwa.
Okay, sijui tena nimeka.
Amen.
Koma ni za Dagi.
Na Arwa wewe ndio umemwambia
Dagi the tajiri.
Leo dogo.
Nimetuma, umepata Anabenta?
Amepata.
niangalie.
Dagi nitakuja Niagara unipeleke date.
Haina shida, ama register now.
Hapo sasa.
So.
Hapo sasa.
No, niko hapa hivi na umetumiwa?
Nikuje lini? Dagi nitakuja huko Niagara unipeleke dates.
Baby, unatumiwa pesa na unakataa.
Ah, sijakataa.
Dagi na zangu 2K za ni ya wifi.
Hapana Steve, zako haziko.
Steve, I got you. Send me your email. I'll got you. I got you.
Eh, mwambie ni
Ah, ah, Steve, sisi tunatumanga pesa na email.
Ah, zangu niko na amepata. Yangu ni 0708.
Oh, no, go first. Anabenta amepata. Anabenta amepata.
nimepata
Amepata.
Amepata.
Umepata how much?
Hivyo.
Nimepata 2K. Thank you, thank you so much.
Hapo sawa.
Sahii watu wameanza kuandika hapo chini ati Dagi is my type, Dagi is my type.
Hivyo.
Si mulikuwa mnauliza Dagi kama ako mrembo? Komeni.
Dagi, piga shoto kwa niaba yangu.
Thank you very much, Arwa. May God bless you.
Thank you, very important.
Nakuja huko Niagara unipeleke date hata mimi.
Aki huyu Arwa, ni venye sina uwezo, ningekuosha na malayo wewe.
Nas kama nas. But then nakuanga napenda nurses kabisa.
Aya.
Eh.
If simping was a person.
You're just welcome. You're just welcome, Anabenta and Frida. You're welcome. You're welcome very much. Anabenta umepata, receive.
Nikitoka San Diego nitakuja.
You have received Anabenta. You have received the money.
Receive 2000.
Thank you very much.
Leo tula. Hebu kwanza tuchangamke na music.
Ali, hivyo yako ukitumia upe comment section, wewe uhitaji hiyo 5K.
Mimi nitawatumia. Kwanza wacha tuweke ka music moja. Kuna kawimbo nilikuwa nataka leo tulani.
Sasa Big Day ananichukia kwa nini? Mimi sina ubaya na yeye kwa nini?
Tulia wewe, koma huyo huyo usimwasema.
Huyu ana go through heartbreak pia yeye. Asikuamkie, lakini I got you. I got you.
No problem. Imagine I have used like 400.
I got you. Relax, Oada.
Thank you.
Hey, Mungu wangu.
Wasawa ni follow, wasawa ni follow please. Steve, mwambie wasawa ni follow.
Watakufollow na mumwandikie my inbox za we love you Dagi. Mumwandikie my inbox. Kama uko na kashida kadhaa unamtumia message huko akikuwa na kakitu anakurushia. Msiwe na shaka, msikuwe na woga. Amesema moni na wota. Moni na wota.
Fanyithika. Kwani zimenaisi?
Yeah, una tabia mbaya. Wewe uko kwa inbox ya kila mwanaume wewe kaka, wewe dada. Una nyege zinakusumbua na wewe ndio unatongoza wanaume watu. Yaweza kuwa ni wewe ndio umeenda kutongoza mwanaume wa watu ukampandisha boda boda yako akakukata panga la sikio maana yake ulimjibu vibaya. Where is the evidence that Kadi is the one who sent the goons to deal with you? Ulikuwa unanipigia simu, sasa niongee. Ulikuwa unanipigia simu unaniambia, "Sandra, this case it must go viral." Uko hata kutrend. Wacha tukutrendish.
Alisema atakwenda KCB, ni KCB ama ni KCE, KTN, sijui wapi huko.
Unajua kwenda kutrend. Alala nikwambie wewe si msichana wa kwanza kwa hii dunia kuuza kuma online. Umesikia Beyonce, usitupigie kifua ati mimi nauza kuma, mimi nauza kuma, I cannot shame the shameless. Mimi nachombo mpaka na panya. Rudi hapa. Rudi hapa. Mimi nachombo mpaka na panya.
Alitaka mwenzake aibike. Ha, leo hii ameaibika yeye.
Huwezi tuletea nonsense. Ati oh, wewe mwenyewe nini kilikutoa Germany? Unajipiga kifua uko na pesa nyingi. Nini kimekutoa Germany ukafika Kenya? Kama unaweza fanyia Kadi hivyo, mimi je ni nani? I cannot call you my friend because kama unaweza mfanyia Kadi hivyo, huyu guys kesho naweza Kenya nikammeet, nikaleo akachukua simu yangu akachukua namba ya bwanangu, akamtumia bwanangu upumbavu zangu.
Ndo hapo sasa.
I'm scared. Me, I don't like snitches in my life. I am not a snitch.
Just because of mwanamme, hiyo yote kwa sababu ya Antonio surely.
I am not a snitch. So I can never snitch. I don't want to be around snitches. I don't like to be around goons. I don't like to be around people who don't care about other people's feelings. I don't care. Mimi, let me tell you guys, I have been abused on this internet. Not once, not twice, not thrice. I will only deal with you, but I will not dig in. I come to your family. I come and text your mother. I come and text your father. I come and text your husband. Sasa bwanake ulimtext. Sasa kwa taarifa yako Choji tulifika. Kadi yako na bwanake Italy, Kadi panda ufungue kamera. Maadui waaibike, nipige shoto. Huko Italy nilikwambia Kadi tunanyamaza mpaka ufike Italy. Kadi alifika tulinyamaza na amefika na bwanake akamwambia baby sit. That Beyonce is the one who sent me all the evidence. Na mimi nikamwambia send it to me.
Uzuri wa mapenzi.
Wakanifuatia. Hapo. Yaani mimi niko Kenya lakini mimi niko majuu lakini I can do wonders in Africa. Don't play. You thought Kadi hana watu? Sisi ndo watu. Mimi napigania every day.
Umemaliza?
Siwezi maliza sasa na kuongea na Mkundu, nipe dakika 2.
Umemaliza tena niongee?
Ongea Mkundu.
Upanue.
Wacha Mkundu sasa uongee. Maanake mimi sijamaliza, unaniambia umemaliza. Wacha Mkundu uongee dakika 2. Mkundu uongee, una maneno magani ya kusema? Ongea haraka haraka Mkundu. Ehe. Ehe. Hapo sasa. Mkundu ushamaliza. Take the mic.
Sina nguvu kumaliza.
Tuanze mpaka ukafika. Na nilikuuliza uliongea na bwanako ukakataa, tuanze mpaka hapo. Kwani ulidanganya? Sema yes, kwanza mimi niliongea na bwanako.
No, Sandra, nilikuwa nakwambia hivi kwa heshima, mimi kwanza I'll never be your friend.
Yeah.
Like me siku exactly.
Me, I can never be your friend. We are not of the same class. Me siuzi kuma wewe.
But nisikize, nisikize.
Ay, yeah. You are not my cup of tea. You are just somebody that I know.
Sawa. Sawa.
Okay?
And me, I respect.
Pin it. Pin it. Na wewe una wivu tangu ujue naongea na Kadi, roho ikakuuma na mimi Kadi simwachi. You should know that. I've never been your friend. I wanted to know the progress of your here, your thinking capacity. That is what I wanted to know. Mimi naita kwa marafiki vipi? Wewe uko Kenya unauza kuma, mimi niko majuu nauza kuma. How can we be friends? Angalia maisha yangu na yako. Mi
I don't know, no, you are talking too much shit right now. And hata I make sense.
Yeah, I'm not talking shit, I am telling you the truth. Hapa tuko wewe dada, tuko story kiza, tuko story ya Kadi na wewe.
No, Kadi, when a Kadi,
Mimi I'm not, don't talk about me and I will not talk about you. Let's talk about Kadi.
but you are in the situation. I've come here to entertain. Thank you for giving me the big platform, the six 3,000 3,900 people.
You wanted that. And let me tell you something.
Welcome. My name is Madeline Nimaya, and this
Wewe enda ukachongwe na baba yako motherfucking. Unafikiri mimi naweza kuja kunitambia kwa platform yangu? That is what you wanted to trend. I told you if you want to trend.
Na hivyo ndo anapenda hivyo trend.
Yeah, that is what you and let me tell you something. I told you if you want to trend, I can make you trend in just seconds. Mimi, I'm not Kadi. Me, I can make you trend in seconds. Okay? Shuka chini. Go and open your fucking stupid life. Uaddress upumbavu. Na ngoja nikwambie kitu guys.
Na 20 viewers.
Guilt is something bad. Huyu dada ameshikwa na haya. Look at her body language. Angalia body language yake. She's so fucking guilty. Guilty. Nani ako na akili anazotumia mwanamke mwenzake kuma? Alinitumia kuma hata ametoboa kinembe. Nifanye.
Imagine, imagine.
Alafu you think we can be friends? You have the audacity to send me a nude because you pierced kinembe to send it to me. Are you stupid? And then you think we can be on Do you think when I come to Kenya we can sit on the same table with you?
Asijali, tumeisend pia.
Let me tell you something. Whatever I say on the internet, kwa mimi ni malaya. Mimi si malaya venye wewe ni malaya. Wewe ni mtu kujipiga kifua unajifanya OnlyFans. Me, I don't do that shit. Umesikia bwanangu ananiwekea pesa mpaka hata sioni because sina shida, sina njaa. Sina njaa mpaka niangalie account yangu ndo niseme oh, alinitumia. Okay? Wewe unadanganya wana wazungu, unamwambia bwanake Kadi ati you have a house in Germany, you have money ndo akutombe. Bwanake Kadi amesema pendi wanawake kama wewe, you are not of her caliber, his caliber. You are not his class. Boss Mijo Odema tumemsaidia mara ngapi huyu kuma Medellin? Hoja mimi ananidharau mpaka mimi namshangaa huyu msichana. The moment she tried
Anakudharau nini na tumeongea naye kwa simu mara ngapi akituambia venye yeye yuaongea tu yataka trend, yataka ajulikane, yeye yatafuta fame.
Nataka hivyo. Alafu nataka fame.
Mara ngapi wasema hivyo?
Hata ameenda mpaka kwa mkubwa wa mapolisi na Malindi kuambia kuwa her life is at risk.
Eh, yatafuta fame.
Sasa record me. Record me we kuma. Nikifika Malindi nikamate kama wewe uko na nguvu ya kukamata watu. Ati mimi I will not honga mapolisi, but I will go and talk to the German embassy.
Wanaume wote wa Malindi ameshawa text kwa inbox, anatutumia hapo kila siku message.
Yeye ndio hebu sikiza hii voice note.
Ah,
Yeah, sikiza hii voice note baby. Huyu dada anatongoza, yeye ndo anaenda kutongoza wanaume. I swear.
mtu yote mwenye ana bodaboda ukipita hivi na wewe moto unatongozwa direct.
Baby, hebu sikia hii voice note. I swear Beyonce ulikuwa unataka kwanza you cannot even be class ya Beyonce. Wewe dada Kichikuze, wewe ulikuwa unamtaka bwanake Kadi but it cannot work. Go and fix your life first. Beyonce nini huyu dada Kichikuze? Sikizeni venye alikuwa anasema.
Sahii natafuta mahali pa spa, lakini over expensive. Hata kama mtu akona pesa, hiyo pesa haitoshi. So I think maybe natafuta spa kuangalia kama.
You earn 88 million per month and then you are saying life in Kenya is not easy. Who the fuck do you think you are? You think you can intimidate me? You mean I'm not Kadi? Muulize Kadi nimemsaidia kiasi gani chini ya maji ndio you think you can intimidate Sandra?
You can never intimidate me. And then you have the audacity kwenda kumtumia bwana Kekadi picha ya mbuzi. Maanake nyote wawili mlitombwa na mwanaume mmoja. Antonio aliwatomba. Kwanza una akili. Kadi alitombana na Antonio akamnunulia pikipiki. Ana achievement. Wewe ulitombana na Antonio ukampatia sparkling water. Maanake una lifestyle tajiri. Ulimpa nini wa Antonio? Unapiga kifua usiku na mchana uko na pesa. Ulimpa sparkling water, maanake Kenya sparkling water is 5000. What the fuck is 5000? Do you know life yangu nikifika Kenya mimi? Ushaisikia nimefika Kenya mimi nahangaika? Ushawahi sikia mimi nimefika Kenya nikateseka? Niko majuu na
Baby, sparkling water ni 100, 100 koma.
150. Sparkling water.
Mimi nakunywa hiyo, sina kunywa hiyo hapa saa hizi.
Sasa hiyo ndo alimpatia, hiyo ndo alimpatia Antonio.
Ni 100.
Ndo Antonio amu. Na wacha nikwambie aibu ndio imemshika. Mimi swali yangu ni nilimuuliza, did you text Kadi's husband?
Yeah.
No. Kumbe alikuwa inbox guys. Kumbe alikuwa inbox. Haki ya Mungu guys, mimi siwadanganyi. Si evidence hii.
Hao watu binadamu wabaya sana.
Tena ana translate kwa Kiitaliano. Anamtumia mpaka love emoji bwana wa wenyewe. Ona.
Jamani,
Ona paragraph. Shameless woman. Do you think unaweza fanikiwa kwa maisha yako wewe Kuma? Angalieni tu guys, angalieni venye alianza. Angalia tu, imagine. You think this is right? Hata kama huyu msichana alikukosea, do you think this is right? Tuambiane ukweli, this is right. Angalia tu. Do you think this is fucking right?
haizi fanikiwa kweli. This is wrong. Unafanyaje mtu hivyo?
Hata kama huyu mtu alikukosea, mlikosana sana.
Ati mwanamume amwache bwana amwache mpaka na hata una huruma na mtoto wako. Baby, ukumbuka nikikwambia vile kwa hiyo comment kwa ile live. Alikuwa na comment yani na confidence, yani ako na nguvu kabisa kucomment hivyo.
Imagine.
Ndio maana mimi nilikuwa nimekasirika. Naambia Kadi toka huko, huyu si mtu mzuri huyu.
Tena baby, huyu msichana anakwambia ameenda mpaka kwa translator.
Eh?
Akatranslate, alafu ni mjanja.
Akaandika Kitaliano.
Do you know why? Do you know why? Do you know why alikuja kwangu na hii story huyo Beyonce? Because alijua nikija kuleta kwa platform itaenda viral. Alafu akaja akaniambia nimpige mpaka Boscan.
Obvious.
Unakumbuka?
Eh.
Akisema nimpige Boscan, amchukue akashare story yake. She wanted that fame. Baby girl, fame comes with so much problem.
Anataka.
Your fame is bullshit. Fame yako nitakuwa naamka asubuhi nikishakunywa na kutusi, nikitombwa na kutusi, nikipata kutombwa na kutusi, nikiamka na kutusi, bwanangu akirudi na kutusi, akiondoka pia na kutusi. Yaani hiyo ndio fame yako. Wewe uko na nyota ya kunguni. Watu ulikuwa famous Facebook, juu ulikuwa na 1000 followers Facebook. What the fuck is Facebook? What the fuck is Facebook? Mimi siko Facebook lakini video zangu ziko Facebook. Because of why? Baby, nyota ikikupenda imekupenda. Wengine hatuko live lakini tuna trend hata tujui.
Wote.
Tunaamka tunapata tumesengenywa TikTok, tuna trend. Wewe kuma mpaka uje na stories za umekatwa shikio. Kwanza ulikatwa shikio maana yake unaenda kutongoza bwana wenyewe.
Na aliforce hiyo kukata sikio na alilazimisha kweli kweli, hata alikuwa hakuna mwenye ana habari na alilazimisha.
Alienda kukatwa sikio baby maana yake alienda kuchukua bwana wenyewe, udada anapenda bwana wenyewe.
Yaweza kuwa sababu si yapenda ndo watu ambao wanamchanganya.
Pia anatongoza wanaume wa watu kwani ana maisha mengine. Na jisura lake. Lione vile. Lione.
Toa bwana.
Ati oh, alafu watu tumemaliza story yake, ameenda Instagram, anaandika caption virefu virefu. Ati you know I have life. I will use money to deal with you. Kadi yako na bwanake sasa jana ametombwa, ameni video call, amepumzika na mimi nimefurahia. Kadi shikilia. Kadi nimekwambia bwanako akikuacha tena, just give me a call. Unapiga simu direct. Na huyu dada ukitaka tuende to deal naye, just call me. It's very easy. Mimi mtu asiniletee hizi bullshit. Hadi sasa yeye nilimuita Beyonce akaona amefika umbua hii. Ati oh, we can never be friends. Who told you? Because I talk to you? Because you have my number that you are my friend. I just know you. My friends wako kwenye guest wamepumzika. These are my friends because they know a lot about me. I call them when I'm stressed. They call me when they are stressed. But you, you are just a piece of shit. I just see tuko na same character because when ni malaya local, mi ni malaya international. That's why we got along. We got along. Tulielewana in short.
So we are not, we can never be friends. Even let me tell you something, Beyonce. In your life, ushawahi kaa ukasema ati we are friends? Are you stupid? Are you delulu? Can you please take tequila and calm down because you're not okay here? Are you not the same person that went on live and said, Sandra, Kadi wants us to fight. You know Kadi wants us to be enemies. Are you not the same person who said that? Who calls the other person? When you see me on live drunk with my stupid alcohol, you send me paragraph. Oh, when I see you, I see my younger self. Which younger self? You're comparing your young self with my younger self. Me, I'm not old like you. We cannot be on the same level. In fact, you are a mother. I am not a mother. Okay? You should deal with your baby daddy issue, with your kid issue, not me. You are not my cup of tea, baby. Mimi ni mtu niko kwa ndoa. Wewe hata boyfriend hujaimiliki. Boyfriend mwenyewe hujamiliki, ndio manake kama wewe ni mzuri unavyosema, mbona utongozwi mwaya? Mbona wewe ndio unatongoza watu? Mimi natongozwa. Alafu naletewa pesa kwa nyumba napumzika. Kwa nini wewe ndio unataka kutongoza wanaume watu? Si wewe ndio uliingia inbox ya Antonio, that is why we are here now. Ni wewe. Ukaenda ukamtongoza boyfriend Raf ndugu yake Antonio because kinembe kikikuwasha huwezi pumua. Unamwambia Antonio ukwe photographer wake mulipane 20,000. Let me tell you, where Beyonce, me, I have no problem with you. But the problem I have, me, I have no problem with you if you inbox other men DM, that is none of my shit. My problem with you is you even went to that extent and texted Kadi's husband. No, Kadi aache Malindi ateseke. For your information, Kadi, come on camera. Kadi is in Italy with the love of her life, chilling with her daughter. Yes. Jana walikuwa dinner, they video called me. They are chilling, they are enjoying life, and love is a beautiful thing. In fact, they even kissed. They kissed on the call. I got traumatized. Ile
Alimdanganya mzee wangu anasema kuwa ni yeye ni model ana earn €7,000 per month.
Okay, acha nikuonyeshe huo model wenu of the year. Okay, that is the model of the year. Mtu ningoja nikuforward hii video mtumie bwanako. Muoshe bwanako mwambie this is the model of the year. Clap for her, guys. Let's vote for Beyonce, model of the year. Beyonce, mimi vita vyangu utaviweza, just fight with Kadi. Believe me. Mimi yani mi nili give up long time. Vita vyangu huwezi, baby girl. Fight with Kadi. The fact that umekuja kwa live yangu ni disrespect. Kuni disrespect because nimeside na Kadi. Wewe nifungulie live kama unajiamini. Beyonce, nataka ufungue live.
Sasa live yake si iko na watu 10 tu hiyo live yake.
Lazima wewe hata kienda sana ni watu tano. Nataka anitaje, ananitaja ama anitaji? Ananitaja ama anitaji? Maana akinitaja anatoa matiti nje. Mimi napenda vita. Unanitaja unitaji, utajua wewe si Mjerumani peke yako. Pia sisi ni Wajerumani tumepumzika. Ameenda wacha venye Kadi alikupeleka ati Kadi aliongana, sijui ati anasema Kadi aliongana 5,000 Malindi. Mimi naweza piga tu simu saa hii ukaja ukamata kwa hiyo nyumba yako, na mimi sipigi polisi we dada. Mimi natembea na wahuni, mimi mwenyewe muhuni every day all day. Yeah. Wacha sikio limekatwa. Sasa hiyo kinembe yenye umepiga piercing ndio kinafaa king'olewe. Ndio kesho sijui utatombwa na nani wewe. Mimi usiniletee nonsense. Alafu mimi nikija Kenya bwanangu hawezi cancel tickets. Yeah. Alafu mimi guys, one thing you should know about me, I always fight for my friends. When they are wrong, I tell them you are wrong. I told Kadi alikosea. Acha niongee Kiswahili bwanake asisikie. Nilimwambia Kadi amekosea kuingia live na ule kaka, bwanake akiona. Hiyo ni makosa na nimeongea naye mpaka leo nikamwambia sasa acheze chini. But hii mambo ya bwanake kutextiwa na hukuma, I must talk about it. That is me. You people need to know about me. If you're my friend and you are wrong, I will tell you you are wrong. Ndio maana Beyonce nilimwambia I will support you umekatwa sikio. Let me see kama it is the truth Kadi alikata sikio. But yeye ndo ameenda ex mpaka nikamuuliza kwa live. Did you text Kadi husband? No. Na mimi nilikuwa na evidence but nilikuwa nimecheza chini. Nilikuwa nataka Kadi afike kwanza Italy. Ndio nilepuke. Amefika hajafika. Pigeni makofi kwa Yesu Kristo. Wacha kwanza tuweke nyimbo ya kuchamba au makuma.
Wewe Beyonce, mimi usiniletee nonsense. Hadi sasa juu umetrend dakika 2, you think now you have made it all. Now let me tell you guys, you see what I said right now? This woman will speak about this for 17 years non-stop. My life is at risk. Why? They snatched my ear. Why? Why? Me, I want them to snatch even this kuma yako. Because wewe una akili. Huwezi text bwana watu na watu wakakuacha hivi hivi. Lazima they will deal with you. Let me tell you something. Kadi yule ndo mtu anampatia riziki. Lazima ampiganie. Lazima kwa mnyonge. Mimi hata mtu akimtext bwanangu amwambie bwanangu ujinga kuhusu mimi, I will deal with you because unaniharibia unga. Tuambiane ukweli. Lakini ukitext boyfriend wangu, me I don't care. Chali yangu me I don't care. Ataenda asiende, akirudi akirudi, me I don't give a shit. Lakini mwenye anapata riziki kwake, dada, ukimtext bwanangu leo akinifukuza kesho, kesho kutwa niko Afrika. Kesho nyingine nishafika Europe. Kesho kutwa uko kunaitwaje? Malindi Highway. Ukikula mavi. Yeah. Because hujui nimempata wapi ukuma, wewe umeenda kumtext ukuma kumwambia kuhusu maisha yangu. Kwa nini umtext kuhusu maisha yangu? Maisha yangu inamhusu nini mbwanangu? Sasa mimi nikimtext bwanangu leo, bwanangu anifukuze kesho. Kesho kutwa najilipia ticket mwenyewe naenda Afrika. In 2 days uko Malindi Highway. Unakula mavi yako mwenyewe. I don't play with shit. Kwanza ngoja nikuchampe. Kwanza wewe ni kunguru. Ati modela. So mwambie bwana Kekadi unauza kuma. Haina shida, atakupromote. Ala, ati oh ama modela, which modela? Mwambie wewe unauza kuma, wazungu they don't care. They will promote your business. Business is business. You feel me, baby? Mwambie mimi nauza kuma, kuja unisupport. Kwanza nilulia ile tripod ya kwenda hivi round. Ndio nikifanya hivi waone. Nikifanya hivi, yaani dada una maisha magumu. Una maisha magumu. Mi nauza kuma guys, lakini sihangaishi kama ule dada. Alali nasikiaga naamka 4 o'clock kufanya kazi. Miguu afanye hivi. Huku afanye hivi. Aende hivi. Ageuze hivi. It's not easy. Mi uzuri ndo kutoka kwa 5 star hotel. Tena naambia huyo mzungu sifanyi hivi na hivi. Wewe nitombe hivi, umalize uniweke hela zako hapo niondoke bila stress. Na nimasajiwe na nikule na nikunywe pombe nyumbani.
Kifo cha mende, useme kifo cha mende.
Yeah. Yule dada mpaka afanye hivi. Atafute tripod aende hivi. Mimi we cannot be the same. Alafu kisha toba nirudi kwa bwanangu. Maana let me tell you something, hata matajiri, hata tajiri mwenye milioni 50 kwa account lazima arauke asubuhi kwenda kutafuta riziki. Yes. The rich don't sleep. The rich don't get tired. Inaitwaje? The rich don't get enough with what they have. They need to add more. So unashinda ukiniambia mbona niko na bwana ananipa pesa kila natoboa nje. Yes, because nataka more and more. Sijui kama tumeelewana. Bwanangu ananipa pesa lakini lazima niongeze. Because wewe maskini ndio unapumzika na 200 unaona it's a lot. For me it's nothing. Lazima niweke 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 because I don't know about tomorrow. That is me. So ukiniambia we are the same, but we are friends. We are not friends. Me, I work with girls wenye akili. I work with girls nikiambia baby kuna form hapa. Anza kupack. Tunaondoka. Tunachukua na magari makubwa makubwa. Mimi siendeshi scooter nikienda Kenya. Naendesha gari yangu. Yangu na mafuta naeka mwenyewe. Na sasa hii imepumzika inanisubiri nifike Kenya. Wewe uko Kenya umetoka majuu you earn 8 million, uko na skuta yako ya baby hospital ni kala gani? Sijui ni Luminous, ni grrr grrr skuta. Mimi naenda Kenya kaendesha skuta. Hata hapa bwanako kuna ile pikipiki ya kizungu si skuta. Wewe unakuja kutembea na skuta. Mvua hii. Umeenda gym jana unaona umefika. Mimi mwili wangu nisipoipenda siendi gym. Naenda Uturuki kutengenezwa aje nipumzike. Tumeelewana? Wewe lazima uende gym ulipe 1500 ndio uwe na hiyo mwili. Mimi nikitaka kama matiti sijayapenda, matako sijayapenda, naenda kutengenezwa Uturuki napumzika 7 years. Natengezeka afu narudi niko na insurance. Narudi wana refill. Yes, that is how watu matajiri wanafanya. Si kwenda gym kuhangaika usiku na mchana. Mvua hii. Usokaa kwenda kushughulikia mtoto wako, uko huku unapigana vita usiku na mchana, vita. Kwanza unapigana na wachonyi, are you stupid? Wewe unataka upotezwe? Una akili we dada. Na nilikwambia una akili umbua hii. Hata wewe enda ukanitukane.
Ni blokeni hukuma sijui solo na masta 10. Mwanaume una akili, wenzako wakifanya kazi saa hiyo wanatafuta riziki, wewe uko TikTok una comment ujinga na masta zako. Na masta, mwanaume anaweka solo na masta 10. Hana lifestyle. Wewe ushaona mwanaume mwenye akili zake mwenye anaenda kazini saa hizi anatafuta riziki, ako busy akicomment nonsense. They are busy. Jiangalie wewe. Unaitombua mkundu, maana wewe kwanza ni shoga. Maana mashoga ndio wako live. Ukiona mwanaume yote amefungua live ni shoga. Na nimesema chenye nimesema, nipelekeni kwa DCIO.
Na ikutoke, lakini unanichamba na mimi pia sitafungua live nikome.
Du verschenkst gerade dein Geld.
Yeah.
Jetzt bis 31. Juni deine Steuererklärung.
Mimi baadaye mimi mtu hata hujamiliki hata boyfriend. Wewe ndio unatongoza wanaume, mimi sitongozi wanaume. Wewe unatongoza wanaume unakuja kunitambia. Mimi niko na bwana. Nikipiga tu simu hivi umeona nimepiga simu hivi. Sasa ile zampigia mambo inaonyesha kwa nani? Huyo mwenye msema ni step dad. Na chali yangu sasa naweza mpigia nimwambia haya safari tukutane kwa nyumba. Tunaondoka. Wewe uko hapo unanipiga kifua na wewe kwa mimi siko kwa inbox ya mwanaume. Hakuna mwanaume atakaye kukwambia Sandra kwa inbox yangu ikiwatongoza. That is not my business. That's not my me, I don't do that shit. You feel me, baby? Wewe dada, amka tukunywa, hakuna kulala. Watu tufukuze mapepo guys. It's not I think ni blokeni hao wa kunipa advice juu ya chapombe, mimi sipendi nonsense. Wa nini? Watu we.
Wenyewe mnasema watu waache pombe, kwani mlituma pesa zenu hizo za pombe? Kwani aliwaomba?
Ukikuja Kenya huwezi tombwa. We dada, we sijui ndala mani.
Thank you 911.
Mimi nikikuja Kenya sitombwi na wanaume. Mimi nikija Kenya natombwa na wanawake, natombwa na wanaume majuu. Alafu mimi ni mwanamke ambaye natongozwa na both genders. You feel me? Yaani mimi natongozwa mpaka na viziwi. Uogopi? Mimi nikipita pale barabarani wazungu wananikimbiza. Nakimbia kama nimeona nyuki. I'm scared. I'm scared of my life. It's not easy. Hata sasa hivi nikishuka pale chini, unaona wazungu wakishuka kwa nyumba zao wameacha mabibi zao wananikimbiza. Nyota imewaka. Yaani mimi natongozwa mpaka I'm scared. Now, yani oh, kwa nini hamjui? Eh? Oh, see, it's not easy guys. Alafu mimi siko inbox ya wanaume mimi nikiwatongoza. Mimi wanaume wananitaka. Tena mimi sitongozi na machokora kama nini. Mimi kwanza sitongozi na watu wa boda boda for your information.
Na machokora kama kina Dr. Love, useme tu
Eh, Dr. Love nakwambia anza safari tukutane.
ikutoke.
Njoo ulale hapa kwangu, haina shida. Mimi na
Kumbuka tu ikutoko.
waja nakwambia. You are so beautiful. Oh baby. Oh baby. What? I'm shy. Malelelelelelelele. Natafuta nyimbo nimesahau hii. Unajua mimi napenda nyimbo za Uswahilini. Kababa yuko wapi? Kababa. Halo, unaitwa? Anza kuondoka. Amesema anakuja in 10 minutes. Yeah, Kababa anakuja in 10 minutes. Anakuja, usiwe na wasiwasi. Kababa is coming in 10 minutes, okay? Don't be scared. It's not easy. Mimi kwanza nishalewa. Huyo kuma ananisengenya. Anaongelea ukuma. Dr. Love niesikizie huyu mbuzi. Nataka nitusi ni mtusi. Ni mtusi mpaka yani tutumane mabarua. Mabarua. Oh. Mimi I'm ready. Mimi niko na lawyer hapa, niko na lawyer Kenya, yani siogopi. Tumana. Unajua mimi pia niko na mzungu kwa nyumba amepumzika. Na vile bwanangu kazi yake ni kuosha choo kama ule mwenye ulitombana naye. Kwanza uko majuu unatombwa na muhindi, una akili wewe? Hata fadhali nitombwe na wa Cameroon. Mimi nitoke Afrika nje nitombwe na muhindi. Urururu, wale wahindi wa Facebook. Wahindi wa Facebook. Wakati naiketi naye anasemaje? What do you want? What is this saying? Hapo I didn't see the comment. What are you saying?
Ametuma rose. You can come up, I send you back your rose. Katie, you send me rose, you want it back? You can up. I send you back your rose if that is what you want. Come upstairs. I can send you back the rose. It's not a big deal. In fact, I can even top up. Maybe you need a handout. I don't know. Huyu mwanaume ana akili guys. Alikuja akanipigia simu juzi. Hata amenunua iPhone 17 Pro Max. Akanipigia ati nimenunua iPhone 17 Pro Max kama wewe. Wakati yangu nataka nipeke kwa umaskini ningoje 18. Mimi sipendi wanaume kama hao. Wanaume ambao wanaona iPhone ni achievement. I don't like. I don't like.
Si niseme na kina Big Daddy hao. Kina Big Daddy. iPhone ni akili.
Yani mimi hiyo siku niko naenda kwa chali yangu mwingine naona video call. FaceTime. Sijui hiyo namba ya FaceTime juu sasa save namba yake nilitoa after tulikosana. Nikishika naambia hey, nimenunua iPhone 17. Okay. And so nilikuwa nataka uone nimenunua. Hello brother. Wakati mimi sasa niko na hivyo iPhone 17 kama mbili. Wewe ndio umenunua sahi. Sasa unanipigia. Sasa mtu kama huyu akikutuma atakuanika aseme amekutoka. Mimi sipendi.
Ein fruchtiger Genuss aus Im Snackformat.
It was a turn off.
Magnum, lebe deinen Genuss.
For me it was a turn off guys.
Okay, mbona mwanaume anajisifia sijui ako na gari, ako na iPhone 17. Huyo si mwanaume wa kudili naye huyo Sandra. Achana naye.
Wewe mine. Hapo ni tomba, mimi ndo nilimtomba. You should know that mimi ndo nilimtongoza. Na wanawake pia we can fuliza the same way men can fuliza women. Even women can fuliza men. Nilikuwa nimeshana na boyfriend wangu, nilikuwa na nyige. Nikamtongoza kwa public, nilimtongoza kwa public, nikajipeleka kwa public nikiwa live, nikajipeleka kwake akanitomba mara moja mara mbili na nikatoka na hiyo mboro yake nikarudi kwa boyfriend wangu. How do you feel about that?
My wife amefika, my wife amefika, my wife.
Bado mpigie simu, muuza kwa wapi? Sio kama umenielewa. Sio kama umenielewa. Yeah, mimi sitongozi mtu. Sikumwambia kwa live kuwa nakupenda siwezi ishi bila wewe. Ah, niliambia utanitomba utanitomba, kaniambia nakulipia ticket uje nikutombe. Me I go straight to the point. Mi siendi hivi eti oh nitakupatia milioni 2 nitakupatia shilingi 10. That's not my thing. Are we together? Alafu mimi nikitaka kuchomba hata babako namwambia babako amka tuanze safari nikakuchombe. Hakuna mambo ya ulipima ukimwi. Hapana, mimi nilipima na macho. Ukimwi haishiki mbuzi, inashika binadamu. Wewe unanikomenta hivyo AJ Accessories, inaweza kuwa hata ukimwi umebeba kwenye mkundu wako. Usifikiri tunatoboa ovyo ovyo tuna akili. Umesikia motherfucking.
Ich wette, die hassen hier auch Astrologie.
Mbona my wife hashiki simu, nampigia simu hashiki, kama amebakwa njiani.
Oh, ananiambia nichukue remote na kwa kuma. It's too small for me. Mimi Dr.
Sasa Sandra kuweka remote kwa
Love, please acha nipige vita vyangu. Mimi siweki ma remote kwa kuma. We mbuzi. Mimi naekanga chupa kama hizi kwa kuma. Siwekangi remote. Hii ni size ya mama yako. Mama yako anafaa jitombe na hii. Mimi natomba na vitu vikubwa vikubwa kama hii. Small but mighty. Ushaiona hiyo, ushaisikia hiyo msemo? Small but mighty. Yaani mimi am small but mighty. Small girl, big kuma, big lifestyle and big God. Ndo Sandra. Una mengine ama ni hayo? Alice, niko wapi uende wapi? Up me, uende wapi? Kwani umesikia hapa kuna ndege inachukua watu wakiondoka? Comment hapo nitaona comment yako. What do you have to say about it? Up me, where you want to go? Where do you want to go, baby girl? Up me, we go where? Comment hapo, I can see, I can read your comments. You don't need to up here because I don't want the distraction from my head. Comment here and tell me what you want. Ati up me, we go where? I don't have time to go with you. In 2 weeks niko na mke wangu mahali sitawaambia, but around Germany. 28 niko na bwanangu business trip. Nitakuwa naingia live na masuti na kodong kodong. Maana sasa kumwaibisha. Nikifika huko hata sikunywi pombe na kunywa, sikunywi hata tequila. I think nitakunywa wine ndo watu mara hao watu wako na yeye Wasione aliyowafietu. Unajua lazima niende na class. So lazima nifungue hizi nonsense. Ni install wig. You feel me?
Na tena hiyo wine unakunywa kwa glasi ile kidogo tu, unakunywa ile
Tena kile alafu nitakuwa najifanya si I don't like the smell of the
unakunywa ile alafu unaweka ka glass, alafu unashika kwa vidole viwili, unashika kwa vidole viwili glass.
Ah, yeah, bwanangu anaenda wiki 3, mimi naenda 2 weeks. Wiki alafu mimi narudi huku. Alafu hiyo wiki moja naenda Italy. Naenda kumeet rafiki yangu anaitwa nani? Legit. Emisemaje? Alafu nimchukue kadi. Rafiki yangu ako na beach view house. Naenda kwa hiyo nyumba yake kulala hapo kwa hiyo bedroom. Alafu nimuite kadi na bwanake waje tupumzike na watoto tulee. Ndakuwa live. Bwanangu akiwa UK, mimi niko Italy nimerest. How about that? We Beyonce una pesa. Kutoka Malindi mpaka Mombasa hata huwezi fika. Mambrui ushaifika na uko Malindi. Mambrui mwenyewe, Mambrui ni hapa na hapa. Hujaifika. Nini kilikukimbiza hapa Europe? Lack of tamam. Mimi na date wa Kisii. I don't like white men. No, never. In fact, I'm a lesbian. Let me call my girlfriend. Mi ni lesbian. Ah, nipige girlfriend wangu. Wapi? Acha nipige girlfriend wangu. Nilipie flight, unaenda wapi na unatoka wapi? Yeah, I'm a lesbian. Yeah, let me call my girlfriend, guys. Hi, baby. What are you doing? What are you cooking for me today? Today I want something like potatoes with maybe grilled meat. I think I can pass by and buy some meat. Today is Sunday. Ururu, I think it's Monday. Oh, it's not easy. So what are you cooking today? You know me, I cannot eat this chicken. Chicken is not my thing. Maybe fish. Maybe me, I don't like chicken, but fish is okay. You have fish? Okay, we eat the fish and maybe salad. Okay? Okay, baby, I call you when I'm coming. If you need anything, I'm gonna call you. You let me know if you need anything. I can bring. Okay, later. Bye. Love you too.
Yake Sandra, wewe ni mnafiki, wewe ni mnafiki.
Umeona mimi nina niko na girlfriend, niko na bwana na niko na boyfriend.
Sasa my wife si anakuja hapo na wewe unasema unaenda huko kwa boyfriend wako sijui wapi. Shwari.
Ah, ah. No, nimeosha call logs, nimefanya hivi simu, nilikuwa naongea na demu wangu. Sasa nimeweka speaker because ako TikTok.
Si umesema unaenda kumpelekea kula?
Anago naenda kwa demu wangu leo. Chali yangu nilikuwa naye usiku wote club. So leo niko na demu yangu. Halo.
My wife si ako nyumba, ako njiani. Wife wangu ako njiani anakuja hapo kwako.
Siamini kama uko njiani, uko sure uko njiani?
Ako niko sure ya. Anakuja. Ashiki simu yangu.
Ame black.
Wusstest du, dass eine Zahnprothese beim Essen bis zu 100% mehr Stabilität haben kann? Blenderdent schafft dank besonders präzisem Auftragen eine Barriere gegen Speisereste und sorgt für stärkeren Halt. Damit du weiterhin all das tun kannst.
Kuma hawezi choka manake bwanangu boyfriend wangu anatoba na mboro, demu wangu anatoba na vidole. Kuma atachoka vipi? Alafu kuma huwa haichoki, ni mwili ndio unachoka we mbuzi. Naweza lala sahii nimebleki lakini kuma ikatombwa. Kuma haichokagi. Umesikia we mali? Tafuta pesa ujue kuma haichoki. Unaweza na watu saba kwa siku moja. Mwili ndio utachoka, mwili utaumwa na viungo vya mwili. Utaumwa na hapa na hapa.
Mwambie mwambia Mwambie akuwe na nguvu za kiume, atombe demu, hata mwambie sitaki tena kutombwa.
Alafu mimi ni mtu ambaye niko na energy kwa siku, yani mimi naweza tomba hata na watu 50. Mwili ndo naweza break nikitombwa, lakini kuma inaweza endelea kutombwa. Alafu mimi kuma
Kuma bado inatamani kutombwa kuma. Umesikia wapi kuma kuchoka?
Baia mtoi wangu dawa please. Ningeenda kuzana machokora huko nje, mimi nilikuwa na nyinyi. Mimi mbona sina mtoto na niko na bwana anaweza lea mtoto wangu. Bwanangu ana mtoto hata mmoja. Anaweza lea mtoto wangu zaidi kizaa. Kwa nini sijazaa? Because sitaki nije TikTok kuombaomba unga na dawa. Wewe mwenye umezaa naye yuko wapi? Mwenye ulimfungulia kuma akakutomba. Where is he? Kwa nini mfungue kuma mtombwe na mambuzi? Kwa nini utombwe na mapaka? Alafu ndio niombe mimi hati pesa ya dawa? Sina. Hata mimi nikiwa mdogo, mamangu na babangu walikuwa wanahangaika ndio nipate pesa ya dawa. Ah, mamangu hajaingia live kuambia mumpatie pesa yangu ya dawa nikiwa mtoto mdogo. Deal with your lifestyle. Yeah. Hi Lady Na. Sikupati pesa ya dawa because hata mimi nikiwa mdogo, mamangu alikuwa anafanya kazi. By the way, mamangu alikuwa maid. Nikiwa mdogo, mamangu alikuwa maid. Yeah, mamangu alikuwa maid. Ndio nipate kuku, hata kuku. Mimi sijai kula ile inaitwa zile maziwa ziko kwa kakan. No. Ilikuwa mamangu kama ana maziwa kama chichi. Na poani maziwa mala. Ni enjoy lifestyle. Mimi nimeteseka nikiwa kwa mdogo mpaka nimekuwa mtu mzima. Sasa hii nacheni niishi maisha yangu. So mtoto wako kama hana pesa ya dawa, enda kwa familia mwenye aliyokutomba. Mimi sikukutomba.
Was dich ausmacht. Lenneret mit mehr Glück durchs Leben.
Sikukutomba mimi. Yeah.
Si nitumie na 120 nipate kupunguza hiyo minus.
Wewe hujanipigia baby. Oh, excuse me. Mbona ashiki huu kaka? Naenda kumtumia pesa jana nimeiba. Unaona ana bahati. Ashiki, so acha tu niendelee na maisha yangu guys. Akinipigia itakuwa is too late. Hiyo pesa naenda kununua nayo velo. Ama nivute bangi tu mambo yaishe. Hey guys, jana tumetumia vitu vingi. Dr. Love, ukiwa na mimi, I think mimi ni bad influence.
Ulifanya?
Hey, muulize mke wako. Yaani mpaka kuna mwanaume akanishika mkono hivi, mwanaume mwingine mkubwa akanifanya hivi, nikamuuliza, akaniambia you're not even scared. Nikamwambia scared of what? Ati police ama watu. Nikamwambia you don't know who I am. Because mimi nikamwambia because I'm black in Europe doesn't mean that I cannot live my life.
Jana
Wala inasikia kuhara.
Alikutia kidole cha matako.
Bwana boyfriend wangu hapendi mkundu.
Napende.
Nishaimtia kidole cha mkundu, alinipigia ngumi, nilizimia siku mbili.
Lakini zote uko ukitomba alafu uko na mtia mtu kidole cha mkundu inakuwa raha, inakuwa inapendeza.
Najua wanaume wanapenda kutoa vidole vya mkundu, lakini boyfriend wangu kitia kidole cha mkundu anakwambia nataka furaha. Kwa hiyo boyfriend wangu ni Muslim, ameshika dini.
Ah, usimtie mwanaume kidole cha mkundu, ni mwanamke ndo anatoa kidole cha mkundu, acha ufala.
Mimi naogopa kutoa kidole cha mkundu. Ah, nishaitiwa nika.
Und jetzt Mit dem neuen Nescafé
No. Unakuwa vile ukitoa kidole cha mkundu na huku unatombwa hivi mboro iko kwenye kuma. Wee.
Ngoja niwaambie, baby Queen B, thank you for being concerned. Mimi sikunywangi pombe peke yake, na kunywa pombe na natumia vitu vingine. So nikitumia hizo vitu zingine inanisafisha tumbo. Sio nikutafuta
Sasa haki niko na bangi mpya mpya hapa ikiwa imekuja jana tuliko.
Yes, napenda kushisha only but I don't smoke like other things. So na nimetumia nimetumia gani?
No, bangi bangi ukitia kwa shisha inakuwa poa.
So hizo vitu huwa zinanifanya tumbo yangu na like I don't know kunisafisha ama I don't know. But the moment nikitumia lazima nihari mara mbili.
Nilikuwa na Shipanda huko, ndo kuna demu wangu na chali yangu ako Shipanda mwingine. Niko na baby amka tafadhali, unangorota mimi sifurahi. Watani record. Wewe ni kimziki.
Hebu tumuone yule wa Durex huyo, hebu tumuone. Lakini mimi sina siri, siwezi kuweka siri.
Wacha nimuulize mamangu anataka pesa ngapi, uone nikituma immediately. Kaa hapo wewe kuma. We don't ever dare me. Wacha ni nampigia mamangu. Ina ring. Wacha nimuulize mama how much you want. Uone kama simtumii immediately. Unafikiri mi na kunywa pombe I don't care about my family? Me, my family needs to eat before I do all the shit. It's ringing. You feel me? Tena natuma hapa kwa live. Ujue mi na wewe are not of the same caliber. Mambo. Mambo. Uko mahali unaweza ongea? Wanataka pesa ngapi nitume sahihi? Wataka pesa ngapi nitume? Ah, wataka milioni? Ah, mama yangu naye naye. Oh, mimi sijakuoa. Nikutume milioni? Ah. Aki mamangu anapenda pesa kushinda maisha yangu. Mimi nikutume milioni? Na hapana, naye si kwa sasa. Mama, nimejenga, nimefanya kila kitu. Ah, hiyo ni pesa mingi for now. Wewe nakuuliza ya kwako tu ya ufurahie mienendo yako, maisha yako. Kwanza leo nataka ujipele, usipiki. Leo nataka uende ukakuleta mahali dinner, you know, something like this. You feel me? Unanielewa ma? Ujipeleke mahali dinner, alafu ni video call. Mi pia nitaenda dinner, tukae pamoja dinner, tukule pamoja wewe na mimi. Unajua mimi mama mimi nakupenda. Na nikiongea na hivi nasikia kulia sometimes, nataka kulia. So wewe niambie how much is enough for that dinner and all that. Ndiyo mamangu guys. Huyu ni mamangu. Umeona ni jokes. Aha. Wataka pizza? Watakwenda Chachoma? Hapo sasa. Sasa niambie wewe, usiniambie mambo ya Chachoma, niambie how much you need nikutumie immediately. Nani? Si mimi ndo nikupeleka Chachoma, unakumbuka? Si mimi ndo nilikupeleka Chachoma mamangu. Sasa nataka sasa, wacha nikutumie I think 25,000 ama nataka 30,000. 30,000 inatosha.
Sitaweza.
Okay, nakutumia alafu nikupigie. Kaa, nikutumie 30. Kaa hapo nakutumia alafu nikupigie uniambie umepata ama hujapata. Kaa hapo.
Sawa.
Guys, let me send 30,000 to my mother. Simu yangu ya account ni dakika moja. I liked about Daisy. She addressed me maybe out of anger. Me, I don't know, guys. Me, by the way, mi sikumtukana. You know why? Because sikumkosea. Mi nikiaddress mtu because tumechambana. But Daisy ni mtu tumekaa naye meza moja. And I know friends disagree to agree. You understand? And Daisy went ahead and said sorry. So who am I to say no? That's shit. Guys, hapa majua tuna familia. Nikikufa saa hizi, nyinyi ndio mtakuja kupigia hodi bwanangu mmuulize Sandra amekufa, what are we gonna do? The only thing I can say is assalamu alaikum. Daisy, I don't hate you. I accept your apology. And you have to know that me, you'll always be my friend and my sister. You swore that people will never see you with me. And I swear they will see you with me, whether you like it or not. Because me ndo niko. You feel me? This is social media. They will provoke you to abuse me. They will provoke me to abuse you. But me, Daisy, you know my heart. Me, I'm not a bad person. Me, I don't hate people, guys. Never. I've never hated anybody. I swear.
And do you know why I did not abuse Daisy? Because I knew sijamkosea. So nilitaka asubuhi afikirie, what did I do? Cause ningemjibu back ingekuwa vita. Like Sandra also abused me. I never said anything. And I will never say anything. If I meet with you, whatever we do, whatever happens, I will never say it on public. Whatever happens in Rome stays in Rome. So Daisy, I accept your apology. They send it to me and we are good. Peace. So tumekuja majuu kutafuta. Hatukuja hapa sababu sisi ni matajiri, no. Tulikuja maana sisi tunahangaika na lazima tusaidie familia. So the main goal is to fight poverty. So I love you so much. Geoffrey aende kapambana na maisha yake. Kila siku ananitukana, kila siku ananitukana. Na mjue mimi na Geoffrey tunatukana kesho tunarudiana. But Geoffrey, guys, sometimes depression is real. Mi sasa zingine mi Geoffrey namuelewa. Geoffrey hata kanitukana hata asubuhi, mi I will never respond kwa Geoffrey. Cause najua Geoffrey mwenyewe kuna shida zake. You know, if you're going through a lot, you will be like mad. It's normal. You feel me? So me, I can never abuse Geoffrey. Akitaka hata sahi amke anitukane. I swear. I can never hate Geoffrey. I can never hate Daisy because of whatever they did. That's bullshit. Nini sijaambiwa kwa social media? Nini sijaambiwa? Alafu, if you have a friend, you need to understand this my friend is like this. I know Geoffrey reacts when he's drunk. I swear to God, when Geoffrey is sober, he's not like this. When Geoffrey is sober, he cannot abuse me. But when he's drunk, Geoffrey wants to prove a point. And me, the only thing I can do is clap for him and say, Geoffrey, we came here to fight poverty. I'm not your sister, you're not my brother. But we can help each other, not financially, not emotionally, with nothing. But ukianguka kesho pale, I'll be the first person to run and pick you up. If I fall here, you know my address. You are the first person who can run here and ask my husband what happened to Sandra. So me, I will never, I don't want us to throw words to each other because at the end of the day, guys, it's bullshit. I swear, it's bullshit. Kupigana hapa majuu is nonsense. Me, I don't hate them. I love them. And them abusing me, if it made them happy, you won. If whatever you think you did, you enjoyed, Allahu Akbar. Me, I'm living my life. You see, I never responded. You know why? No, because I'm stupid. No, because I'm scared of anybody. Me, I don't fear any shit. I don't fear anybody. Me, I'm not scared of letters. But because I know it's not worth it. Because hakuna kitu Geoffrey hajai niambia. Geoffrey amenitukana from 2 years ago. It's normal. And let me tell you something about me. Thank you, baby. Me, my heart, I have a very big heart. Kuna matusi Geoffrey ashainitukana ambayo wewe ukitukanwa hutaimit huo rafiki tena. But hata Geoffrey amenitukana hivi, juzi alikuwa anapika, if you guys remember. They called me na Tausi. Nilitoka kwangu asubuhi nikamwambia bwanangu I have to go nimsaidie Geoffrey. Bwanangu aliosha mkono mambo yangu na Geoffrey. Geoffrey anasema mimi sina pesa. Hiyo siku tukaenda kupika, hakuwa hata na shilingi. Hizo vitu sijui za kuserve nini, I did it. I paid. No, because I wanted to show off. Because I know we are friends and I know that if I can give you money, you can give me peace. We don't need to give each other the same inasemaje, like mi nikupe pesa unipatie pesa pia wewe. No, I can give you money, you can give me a hug. I can give you a hug and you can give me peace. Me, I have a very good heart. Hata Geoffrey hata kuongea vile anaongea, he knows my heart is very big. I swear. Hakuna mtu anaweza tukana na Geoffrey venye alimtukana, venye alinitukana mimi na arudi amuongeleshe. But I did it. You know why? Because I know what he's going through. I understand he's going through a lot. And also me, I go through a lot. So I know in Europe, we need each other. Not financially, not whatever, but emotionally. Okay? Geoffrey has been calling me many times. Akiniambia venye ako na stress.
I never said it on public because it's bullshit. Because even me, niko na bwana, I don't pay bills, I don't pay anything. But there are moments that I'm lonely. I need friends. I need family. There are the moments that I just need my mom. You know those moments you need your mom, but you cannot see your mom that moment. I call my friends, I tell them, tukutane, tukunywe, tuingie live, to enjoy, nisahau. That is what I treasure. Guys, I don't treasure money. I treasure moments. Because if I die today, you will not say Sandra gave me millions. You will say Sandra made me laugh. You guys don't know me. We've never met. I never sent money to watu 1000 nyote sijaiwatumia. But if I die today, kesho asubuhi mtasema Sandra kwa anatuambia we kuma, we umbwa. That is what you'll be thinking about me because I once made you smile. So in everything, hata mkanitukana msiponitukana, I always say alhamdulillah, Allahu Akbar. Because I know my heart is pure. And guys, if I was a bad person the way they are saying, I could have failed in life. I've never failed. No, because niko na mzungu kwa nyumba. Because of roho yangu. Mi hupiga dua usiku na mchana. Sijai fail. See me, I don't need mzungu kusurvive. I don't need. Hata bwana wangu akaniacha leo, si yeye ndo nifaa aniweke mjini. Mungu anajua roho yangu. Mi nikimaliza hii live, napiga dua, naambia Mungu kama nimekosea mtu kwa hiyo live, nisamee. Kama sijakosea, Allahu Akbar, maisha inasonga. You understand? That is why there are people that I cannot even argue with. Not because I hate them. Not because I'm scared of them. Because I feel like already Mungu anawapunish. You're already getting punished with you. Just see, just look at your life. You're already punished. So the only thing I can do is pray for you. That's the only thing I can do. Unaweza angalia maisha ya mtu anakutukana mpaka ukamuonea huruma. Mungu anampunish tayari, anapitia magumu. So unaambia Mungu, asalamu alaikum. Tuendelee na maisha. So me guys, me I have no beef with anybody. I want to die very clean. I love sleeping peacefully. And I love enjoying life. Because life is short. Tomorrow is never promised. And you know why I don't like to abuse my friends? Because I can say something that will hurt you, and then tomorrow you die. I will live with the guilt because I don't know where I will see you again to say sorry. So I don't like arguing with people that I've met. Comment section, I will argue with you because we've never met. I don't give a fuck. But somebody that we've shared a table, we've shared a conversation together. Ukikufa leo na nimekwambia we kuma umvua hii, I will live with the guilt if you die tomorrow. Ama if I die tomorrow, you will live with the guilt like nilimwambia Sandra ni kuma, hana maisha, umbwa yeye amelaaniwa. Wallahi billahi, that is the guilt you live for the rest of your life. Because there's no life after death. Believe me. Even if there's life after death, we can never meet. Maybe we'll never meet, maybe we will meet. So guys, my heart is clean and I want to enjoy life. I love you all. And in everything, whether good or bad, you say, Alhamdulillah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.